My mommy.
Ah?
Wow.
Ah! Eh.
Ah, msiniangukie. Endeni mwageni huko nyuma.
Ah, we wacha wivu.
Mungoje.
Tuite Munez, tuite Munez.
Ah,
Hapana, hapana.
pea mdosi.
Tuite Munez.
Mwache Munezi.
Mimi sahii na kuadvise. Uzuri hata umekuja karibu na mimi.
What's your plan?
Like
Umekuja ku break up ama umekuja kumwambia apologize? What do you want? Mimi sipendangi hiyo ujinga.
I was trying.
Kwanza mimi namkataza Dappaman. What's up, what's up, what's up, what's up? Eh? Nini?
Niko pabaya.
Ni nini inafanyika? Mbona glasses zenyu zimekuwa ile side kama ziko next to each other?
zimekuwa connected.
Hii simu yangu.
Ni maji Dappa.
Signs and symptom.
Of what?
Holy water.
Uko pabaya aje? What's happening?
Huh?
Uko pabaya aje?
Nime overeat. Sasa
Oh wow.
sasa unajua ukishakula tumbo ijae, ingine itakanga venye inatoka.
Ah.
Sasa unakuwa tu kila saa unaenda miayo.
Oh. Hiyo ni chakula kutaka kutoka. Okay.
Creating space.
Okay. Pamela, wewe uko pabaya pia?
Ah, mimi niko sawa.
Uko pazuri.
Yeah.
Mzee ako aje?
Ako poa, ako shule, yeah.
Mzee ako fiti? Oh, amerudi shule tena?
Yeah.
Ako busy.
We are always busy. We are.
Eh.
Yeah.
Dappaman, weekend yako imekuwaje?
Weekend yangu imekuwa safi. Siwezi complain.
Oh, tukununulie tu pasi. As a company. Tununulie Pamela kichana, tukununulie pasi.
Mimi naye stima imepotea kwetu na kuanga nayo tu kusema haki. Hata suti nimevaa bila kupiga pasi.
Oh.
Lakini
So ulingoja uipigilie asubuhi?
hapana, sitima zilipotea jana usiku kitu saa 11.
Oh.
Tumekaa bila sitima.
Oh, by the way, Utawala, si ndio? Nilisikia.
Wachanga mchezo.
Alafu wewe vichana zimepotea kwenyu?
Ah, mimi sichanangi nywele.
Oh.
Yeah, inakwanga hivi. Ndio nini stima ilipotea pe nilienda kunyolewa mi pia.
Ah. Ulienda kunyolea Utawala.
Na shy.
Dappaman, is there something you guys want to share with the room?
Nilienda kunyolewa by the way, stima ikapotea. Nilikuwa nataka niweke itoshane na hizi, like ianze afresh.
Oh. Oh.
Yeah.
Ulikuwa kunyoa?
Yeah, nilikuwa nataka kunyoa Jordan.
Oh, dai uliweka bila kunyoa.
Nilijiekea, wewe hata kuna madai zingine hapa kwa mkono.
Watu wanajiwekeanga dye.
Eh.
Mbona uliweka dye?
Si nilijiekea.
Why? Unakuwa na nywele dark tu vizuri.
No, inakuanga fiti, but kuna changes zilikuwa zinafaa kuchange.
Eh.
Nikamess pahali. Yeah.
Okay.
Sema ulikuwa umeweka dai ya green ikashindikana.
Aliweka dye ya green.
Gor Mahia.
Oh wow.
Ya dabi.
Tuko na picha.
Hapana na picha.
Ah!
Nilikutana naye chuo fulani.
Dappaman na Pamela.
Sio Dappaman na Pamela.
Ni mimi na yeye venye umesema.
Hapana,
Wewe ulikutana na yeye, ulijuaje alidai nywele green hata si hatujui?
You are rejecting me now. Muulize.
kuna chuo tulikutana akaingia tu shwi, Pamela kwa kichwa ni green.
Eh.
Dye ya green.
Pamela, so tusaidie na hiyo picha tu Shelton na tuweke kwa screen.
Sina picha.
Usikue hivyo. Pamela, do it for the love of the company.
Waziri Wololo.
I know, I love this company.
But
I love it so much. But there's some sensitive things you should not put on camera.
Oh, like green head.
Waziri Wololua.
Sawa Truvena, eh?
Yeah.
Truvena Manyasi.
But mi niko sawa. Yeah.
Mpaka makucha ukapaka green juu ya
Green.
Green.
Gor.
Sina kuambia.
Si tuko nilikuwa na mashemeji dabi, basi kuona.
Unakata mtu wa kuwithdraw kwa M-Pesa. Hiyo green ya M-Pesa.
Do you want me to withdraw you?
Ya Gor ni
Unataka ni withdraw?
birthday boy amevaa suti. Wewe, hey, wewe cheki birthday boy.
Ai. Ai.
Hey, hey.
Mpaka akanyoa madredi.
Congratulations.
Eh? Hey, birthday boy.
Hongera.
Happy birthday.
To you.
Hey, happy birthday.
Happy birthday to you.
To you. Happy
Happy
Happy birthday
birthday,
birthday dear.
dear Kevo.
Eh?
Happy birthday to you.
happy birthday to you.
46.
No. What year are you turning?
40, 46 looks good on you.
You are young bwana.
Yeah.
Oh, my age mate.
Ah! 22.
My age mate.
22.
Nice. Si nimejoin 22 years old bosi.
Yeah. Ai. Ah, bwana.
Paka ukanyoa rasta.
Kakitu, nikupige kakitu? Sawa. Ndakupea 500.
Hiyo iko tu sawa by the way.
Si ni mia utaki? Utaki sawa, wacha basi. Wacha. Si mimi nimwambia akasema taki. Wacha.
Ah, amesema iko tu sawa.
Wacha. Hiyo delay ya kurespond. Sasa hata nimetoa hiyo story.
Hiyo ni kama like ataki.
Ni kama hataki.
Achana nawekea pesa yako bosi.
Oh, uniimbe hujapata kitu. Sasa nitaimba hautapata sasa.
Juu pia utumangi kitu. Unatumanga.
Sasa hatapata sasa.
Mkono wa kutoa ndio uchukuao.
Uchuku.
But si mumelipwa salary last week.
Na kunyoa dread.
Hebu simama by the kama usimame hapa hivi watu waone suti. Kuja haya, simama pale kando ya nani. But urudishie mwenyewe koti nini.
Ikai suti yake.
Davido, eh? Davido unasaidia vijana? Sasa ukienda huko nyuma sasa unajua inafaa uone full, si button nini?
Sipendi venye wanakusifu. Kujia hapa.
Mbona uko nyuma yangu?
Si button, mbona ubebe mawaya machaja, mtu tu wa charging. Mpaka walkie talkie. Unakaa tu bodyguard wako the.
Sijaimuona.
Hiyo uko na walkie talkie nako peke yake. Sasa jana.
Kuja nikunywe. Sipendi venye wanakusifu na suti yangu ukimaliza.
Aya, tengeneza kola baba.
Ati nini fanya ni kwa ukuta? Oh, mwenye suti amesema usilale kwa ukuta.
Sipendi venye wanamsifu na suti yangu. Maliza.
Hii si suti yako Dappaman, suti zako tumezijua. Double breast.
Hazijai pigwa pasi.
Double breast.
Hey.
Yeah.
Hatujai pigwa pasi.
Tumeona.
360 360.
Apige 360 moja polite.
We, na watu wakikaa na suta wafungi. Fungua.
Yeah, when you sit down you unbutton here. Livo, there you go. What made you shave your hair? You're going through a
New life.
No, it wasn't a situation, but it was just a transformation.
si situation ni transformation.
Wow.
Sikia babake venye ana.
Babao.
Unajua dread na kunywanga mtu mwili.
True. Dread na
Alafu pia maintenance ni
unajua Kewa alikuwa anakaa hivi. Amenyoa akarudi.
mdomo.
Wallahi hiyo dread kwanza ukivutanga hivi twist hapa muonengi munezi.
Mwenezi anakaanga chupa.
Haya.
Wacha kwenda huko penye unataka kwenda hiyo direction.
Bosi, hujatuambia wewe weekend yako imekuwaje?
Oh, my weekend was beautiful. We did a very good course. So there's a forest called Ololua Forest.
Yeah.
We did a charity to raise money so it can be fenced. It's in Karen, it borders Karen and Embulbul. And a couple of people are trying to grab it. And it's among the most beautiful forests we have in Nairobi. It's even better than Karura. It's just that Karura is more marketed than Ololua Forest. And we were there. People came more than we had expected. A lot of people. We had so much fun with Dappaman. Kina Jerry, of course, came late as usual. But it was a beautiful day. And then after that one, tukaenda wapi, Dappaman?
Tulienda kukula huko Karen.
Ah, yes, we were invited. We were hosted for lunch by the PS, PS Kimotho. We had lunch.
Tukatoka hapo.
After that, tukaenda wapi?
Tulirudi hapa.
We came back here.
Tukaenda kushoot ni.
Oh, yes. Then we went, we shot my mixtape, my DJ mixtape, because Ugandan DJs, kuna venye walikuwa wamefanya mambo, so I had to show them. Nikamwambia hata mimi si DJ lakini nafaa nionyeshe venye inafaa ifanywe.
Naweza.
Transition ikuwe tu smooth, usipige kelele mingi. Then also we launched a brand new show. So we have a new show called Most Underrated DJs. It is a show where we'll have a lot of unknown DJs come to play. So we'll shoot for them, we edit for them, then we post it so that they are seen. It's just like The Bag, it's just like Nick D Entertainment and all of the rest, akina Tofas, wenye walikuwa wanafanya. But now we find we have a lot of talented DJs, but hawana do ya kuhire decks, kuhire camera, kufanya nini. So as we have the space, we have the decks, we have the camera, nini nini. Come shoot, we put it out there.
You might get bookings through us. If we get bookings for you guys, so the company makes something, you make something, but we try and elevate DJs as well because wamekuwa ignored for a long while. So that was beautiful. Then on Sunday, I spent the day with my kids because back to school. So tukaenda, what's the name of that place? Burudani Park. Hey, it was very scary. It was very scary and fun. Tunapanda huko juu. I think I'll take you guys there. I would love to see. Now I know exactly where to take you guys. Yeah. Now I know. Kuna kale ka team building tumekuwa tunakangoja ngoja. Now I know where to take you guys. So I went to Burudani Park. It was beautiful. So that's how my weekend has been. Yeah. Yote tisa kumi and then Monday tena niko hapa na magaidi. Sasa.
Kuna kona tumekuona.
Huh?
Kuna chomu tumekuona.
Kona, by the way. Tunakuona na tunakusoma mdosi.
Wapi? Wapi?
Hiyo chomu.
Umeniona wapi?
Ndo maana leo una maintain face iko imenyooka.
Ako flexible.
Ah!
Leo uko tu flexible, relaxant.
Eh, leo naye. Bana. Unajua kwangi hivi by the way.
Kwangi hivyo.
Hata venye mmoja venye amekuja hiyo mbio na hiyo stairs. Anakuanga
Yaani leo mwili leo iko leo mwili imenyooka, iko faster than venye tunajua.
mwili iko flexible, imenyooka. Than as usual. Yeah.
Si museme tu chenye munasema, mwache kuzunguka.
Unajua hiyo kona.
What are you talking? Which corner? Si nimekuwa na wewe weekend. Ni kona gani tumekuwa?
Hapana, usiku sikuangi na wewe.
Na Sunday pia uko na yeye.
Ako kachuo. Pamela tu.
Aya, we can continue.
Say it with your chest. Say it with your chest. Sema.
Ulikuwa unakula by the way.
Unakula KFC.
Na umevaa night dress.
Kwa kiti.
So first of all, that was Jaja Melo. Second of all, men don't wear night dress. Third, haiko kwa corner, iko kwa dining table.
Ilikuwa
Are you talking about me and my baby?
Yeah.
yeah. Hapo sasa
Hapo,
Na glow.
ina
ai.
Glow.
glow.
Kupendwa ni raha.
Ni raha.
Bwana, for once nimepata mwenye ananipenda.
Huyu akupendi KFC manade. KFC gani?
Asa wachuni Jaja Melo yawa.
Jaja Meru ya usiku unakula Jaja Meru usiku.
Because I wanted to. Actually, she was cooking. So what happened is this.
Aha.
I had a long day. And then when we met, she wanted to make dinner. But you know the way ladies, when they want to make dinner to impress you, they'll take like an hour or two. So I was like, by the time you want to make dinner, let me order something small I can buy it, and then I make dinner. So I ordered like a pack, like three, it was like kuku kama pieces tatu with some fries. So it's like, let me buy it. I even just had one. Nikashikilia tumbo nikangoja, and then she made very amazing chicken, by the way.
Mbona hamkupost hiyo chakula?
Well, I forgot because, oh, now I know why. Because when we were eating, we didn't even have our phones. It was just good vibes eating. Man. You know, there's some moments that you don't share with everybody.
After eating.
Are you the same man mwenye alisema when your boyfriend is doing that's a useless boyfriend?
Doing what?
Ona venye umefanya, hebu fanya venye umefanya.
Pamela, kuja.
No, just do venye umefanya.
Kuja.
No, hapana, hebu fanya venye umefanya.
Unaenda sana.
Siendi sana. Unaona venye amefanya.
But I was in the zone. No, oh, signs of a useless boyfriend. Yoni.
Yeah.
Yeah.
Na that hiyo ndio kitu umefanya, imagine.
Nimefanya hivyo.
Hapana.
Eh, ukifanya hivyo.
Oh, but I'm just not your boyfriend.
Well,
Well. Yeah, so anyway, yeah, so that was that. So she made some beautiful food, very nice chicken. But nakafunza kupika kuku nimelike. But hiyo kuku ilikuwa fiti.
So, niko na swali.
Hajui kupika in short.
No, alipika vizuri. It's just that it's her style.
But hiyo yenye upendi, si ndio? Hata kuacha.
No, ule hawezi niwacha hata mwambie nini. Nimeona anaokotana na watu pale TikTok.
So niambie basi nimfunze kupika yenye unapenda.
Hakuna, wewe umejua yenye nimependa. Nimependa gani?
Kienyeji.
Inapikwaje?
Nitakupikia vizuri tu. Una kienyeji unaacha ina boil for long.
Inapikwaje?
Kisha alafu kuku haitakangi spices mingi. Kitunguu kinyanya romo.
Pamela. Where have you been all
Oh my God, I'm here.
Hey, wewe, songa huko.
Huko. Umekuwa volleyball.
Hey.
Poop. Poop.
So that is very true. Like how I like my chicken. Okay, now let me give you guys a class on how to make at kitchen. Chicken, how my mom does it. So unachukua kienyeji, then you boil it mpaka ikuwe soft.
And then you drain the water, you put it aside, and then you deep fry the chicken. Wewe, tunapiga story ya kuku. Hatujasema iko. Nini una
Unajua ukishaongelea kuku Mluya naye na connectivity.
daba goru. And then you deep fry. Then now ikishakauka imekuwa brown brown kidogo, unaweka aside. And then now you put kitunguu, mafuta, nini, nyanya. Then you put the chicken kidogo kidogo. If you have a karoyco cube unaweza rusha ndani if you like. If you have a kapilipili unaweza alafu weka sa maji, alafu sasa ile maji unarudisha, alafu sasa unaweka, alafu ina boil na boil, alafu supu inakuwa red, unaona ka top layer kanafanya hivi.
Kana yengo yengo.
Omera. Alafu unaiserve kwa bowl hivi, unarua hiyo. Huh. Para na ugali.
Nasikia.
Ya muhogo.
No, ndampikia. Yeye hatafai kusikia, ndampikia tu aone one nini, but she's actually a very nice girl though.
Sasa niko na swali. Hapo ilikuwa kwa nani? Kwake ama kwako?
Wacha maswali mingi, we bora tu
So tuambie tu, funguka.
Hapa unajua mwanaume hafai kwenda kwa mwanamke usiku.
ilikuwa kwake, ilikuwa kwake, ilikuwa kwake.
Ndio maana kuna range ingine ilipita karibu na kwangu. Nikiwa kwa balcony. Nikashuku.
Yeah, hapo ilikuwa ni kwake, alikuwa ameni-invite akanambia I want to host you for dinner and that was it.
Okay.
Next question.
Can you host us for dinner?
No. Si mmekuwa mnajihost mkipaka nywele green in Utawala. Unakosa pasi na stima.
Hapana, mimi naye Pamela huku kwa kwangu.
Wewe ulikuwa kwa nani basi?
Wewe. Na wewe. Wacha mchezo bwana.
Dapa, toa mkono hapo ndani. Mbona mkono iko huko? Toa mkono huko. Mimi napiga story ya Miss P alafu umeweka mkono.
Bado naumia.
What's wrong with you? Nataka kula na mdosi kwa bakuli moja.
Kuumia nini?
Alafu so basi unaona venye umeona venye huyu jamaa leo ako shy, like the behavior.
Salale.
Unaona aje leo?
Mame.
Mame ni nini?
Pami pami.
Anything.
Anything for the team.
Yeah.
Hey. Mpaka anakuuliza kama uliumia.
Pamela.
Yaani ulitoka kupanda miti, wewe ukaenda all the way mpaka na tulikuwa Ngong Road, wewe ukabaki tu Ngong Road.
Si mimi nimetoka hapa, tumetoka huko Masai.
Tukitoka pale ulienda wapi Dappaman?
Aya.
Ndio huko ni Utawala.
Si kwangu.
Mi nilijuaje mlienda na mkapotea mkipita hapo Bull.
Nilichukua piki.
Mlipotea mkarudi hivi mpitie hiyo njia ya Rongai.
Jackie alikuwa kwa gari.
So no, Jackie hakuniambia, Jackie hakuniambia.
Remember Jack. Pamela, hii kitu itakuwa serious. Mimi na wewe tujafanya kitu yoyote. Moving on sweet.
Okay, I'm sorry. Are you okay?
Nimeanza kuwa rafiki yako tena, mazoea ndio imeanza.
Sema kurukwa kipetero kiyesu. Anyway, Dappaman, so Pamela aliniambia kuna surprise yako. So we need you to close your eyes.
Oh.
There's something special that Pamela anataka kupatia. So funga macho.
Surprise kwa Pamela.
Just like she did last night.
Pamela wewe.
Kwani nilifanya nini usiku?
So funga macho.
Mbona una jam? Si ufunge macho.
Ni na jamu ni
Funga macho.
Funga macho. Mdosi amesema funga macho. You have to respect it.
ai, mimi Pamela hapana.
Aya, trust me, you are safe.
Ai.
Funga macho.
Pamela.
Funga macho. Pamela, mfunge macho vizuri. Mfunge hivi. Na hii mkono ya left. Left hivyo. Mfunge macho hivyo. Umefunga vizuri.
Yeah.
Aya, we count down. Aya, Magindumia, leta your surprise in 5, in 4, in 3, in 2, in 1. Pamela, kaa chini, kaa chini, kaa chini sasa.
Nitokee kwa mapaja.
Toa mkono. Toa mkono.
It's just a hug.
Toa mkono.
Ai, hug gani? My mommy.
Ah?
Wow.
Ah!
Ah, msiniangukie. Endeni mwageni huko nyuma.
We, wacha wivu.
Ah, hii si poa.
Mami karibu kiti.
Tuko Riba. She's not part of Riba.
Wewe ni nini wewe? Songa huku Pamela.
Ah, bosi hapana, acha tu nikae hapa.
Si upatiane space, usonge hivi mgeni akae. Wacha nani akae hapo.
Mnanifinya. Yeah,
Songa huku mama.
Umekalia simu mpaka simu ikaanza kuvibrate.
Hi kama mi si
Ah, ah, wacha.
Wacha kujifanya umependanga kama mimi na upendangi kama mimi.
salamu tu. Nampenda.
Stay out of this, wacha waongee. Dappaman ongeeni.
I love.
Hi baby.
Who showed you this place?
Google Map.
Who sent you the location?
Nilikuja tu.
We chukua surprise, wacha maswali mingi. Ni nini wewe?
Uliza hata mi hapa hata nashuku. Nani alituma location? Who sent the location? Ama
Si mimi. Ni Katrina.
Nani ametumia location?
Katrina.
Ulitoa wapi namba ya Catherine?
Kwa simu yako.
chukua simu yake ucheck kama namba ya Katrina iko. Check.
Ako nayo.
Chukua simu.
Yake.
Thank you.
Ndio hii hata Katrina ameniambia. Nimeweka studio, I bring her.
Nice one.
Ni Katrina ya.
Confirmation.
Hey. Mpaka kufanya Dappaman akuwe na wasiwasi. Dappaman hakuna kitu unanusa hapo. Wacha kujifanya unanusa kitu.
Si ulinionyesha.
Oh.
Uliza?
Hebu tuone.
Nilikwambia achana na Kenya Forest.
DCI amekuletea zawadi kwa hii kipindi?
Awachane na Kenya Forest.
Walai.
Wewe mbele
Hey.
Ngoja, nitawamaliza nyi wote.
Pamela. Pamela, vita ni ya nini pia wewe?
Nitawavaa. Ananiboa hata wewe usikii venye ufeel uchungu.
But amesema nini? Mimi si mimi sina Kenya Forest. Dimbri, dimbri nade.
Mbona huyo ananiambia nimpige?
Leo huwezi nishitua si mkatasa kwanza ache
Siwezi mpiga.
Mfanya
kwanza.
Ah, Pamela si mtu
mpaka
Oh,
mbaya.
tunaangusha nini sasa sure.
I'm sorry. Mimi si mtu mbaya.
Pamela.
Yeah.
Pamela si mtu mbaya.
Yes, thank you.
Ah.
Pamela mgani?
Thank you.
Huyu.
Huyu. Ui.
Hata nafaa nisongee hivi.
Babe, hey, babe, achana hiyo story.
Ai.
Pamela.
Pamela is my friend.
Yeah.
Ha?
From when?
Ah, utaelewa tu soon.
Yeah.
Nasemanga put your enemies closer.
But then iko aje like ile kitu ili happen?
Nini?
Are you guys okay?
Kitu gani ili happen?
Anajua.
Pamela, angoma timi.
Ah, nasema tu.
Si niko na zawadi yake hapa ingine.
Patia
Oh.
Bosi ni wewe utafungua wapi?
Zawadi yangu. Ni yangu, zawadi
Wewe ngoja.
Ugoje.
yangu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ni yangu.
Ah ah.
Amesema yangu
Ngoja.
Wewe naona tukutoa kwa hii kipindi.
bosi.
Wewe unaharibu mambo ya nini hapa?
Ah ah.
Si amesema kuna zawadi na mbona Dapa anachukua?
Wacha nifungue zawadi.
Ugoje. Hii ni bosi anafungua.
Ni yangu?
Ah ah.
Eh.
Eish.
Kwani mimi sijaletewa?
Divorce paper.
Kama ni divorce paper.
Divorce paper.
Ai, hii ni zawadi gani shemeji?
Divorce paper. Divorce.
Enango. Ngoja bwana, wa bibi, ngoja kidogo.
Divorce paper.
Divorce paper kwani mmeoana? We pia wacha kuwa dramatic. Divorce paper. Divorce paper wana.
Mayo Nyaraili Kojose. Hey. Hey.
Dapa, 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 dapa,
Dapa no, no, Dapa hizo ni
Mama, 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 mama.
dapa, dapa,
Dapa man no. Guy,
Babe, no.
dapa, dapa,
El
No, babe, no.
dapa, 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 leta hizo documents
Dapa leta. Bosi nikulete.
Ngoja, ngoja.
hapa. Dapa, leta hizo documents hapa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Dapa.
Hapana.
Pea mdosi.
No,
Dapa,
Pea
ngoja.
dapa, dapa.
mdosi.
Mngoje.
Tuite
Babe.
Pea mdosi.
Munez, tuite Munez, tuite
Hapana, hapana.
Pea mdosi.
Munez.
Mngoje.
Leta, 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 leta.
Leta chukua.
Sawa bosi nakupea. Sawa
Munez,
Chukua.
bosi nakupea.
Munez, Munez.
Chukua.
Wacha usijaribu kunini.
Chukua.
Bosi
Usijaribu kurarua,
Wapi Munez?
nakupea.
toa.
Bosi.
Toa mkono.
Wacha, wacha pole pole, wacha
Ay,
Thank you.
pole.
mama, mama, mama.
Wacha pole. Ai, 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 ai.
Na muachane hapa mbele yangu leo.
Ay, ay, ay.
He, he, he. Munez ako wapi? Ai, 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 ai.
Bosi ngoja, ngoja, bosi ngoja.
Enda ukae chini. Bosi sit down.
Sit, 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 sit.
Pamela akae huko. Pamela akae huko.
Sikai huko.
Munez nishikie huyu mtu, nishikie huyu mtu.
No, kila mtu anakaa penye yako.
Simama tu na hapo kama umemshika, mshike hapo.
Bosi sit.
Acha nikae. Munez wacha tu nikae.
Mweke hapo Munez alafu simama tu hapo nyuma yake.
Oh.
Mama, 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 ngoja.
Hey. Ngoja.
Munez ngoja mama.
Inaanza na wapi? Inaanza na wapi?
Ngoja.
Hata sijui.
Huyu Pamela, shida ni huyu.
Nyamaza. Pamela amefanya nini? Kwani mimi nilikuambia ucheat?
Hapana.
Ngoja. Divorce paper.
Hey, hey.
Bosi soma. Ati kwa nyumba yangu.
Munez niwache. Munez niwache, Munez niwache. Munez niwache.
Nibaye chipo nikifika Nakuru. Hey.
Ai, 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 ai.
Bosi.
Naisa mama, mama, mama.
Hi, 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 hi.
Muniue tu sasa basi.
We?
Bosi wacha kuonyesha, bosi wacha kuonyesha.
Bosi, sio nini upelekanga hivi?
Huh?
Unaonyesha bosi kwa kamera.
Oh, sorry.
Onyesha, onyesha.
Jamani, jamani, jamani. Sasa hizi ni
Buy pia food hapo ukam nayo. Thank you. Tomatoes pia, yes.
Unaweza enda, nimetulia, nimetulia Munez.
Hapana.
Nimetulia.
Sugoje.
Ningoje ni evidence gani?
Evidence. Sijui.
Ona. Taleta yako.
Leta.
Next ningoje tu.
Mbona unatetemeka?
Sitetemeki, nimekaa.
Karis ni nani?
Sijui, si hizo ni watu wake.
Anaachianga key.
Oh.
I warned you.
Eh, si ndio maana nasema wewe si mtu mbaya.
Mimi nasemanga ukweli.
I know what I'm saying.
Ati nimeota umezaa triplets.
Hapana boss, wacha tu. Munezi.
Uzuri kuna evidence,
Ama ni ile sister yake alisema.
Ngoja ngoja.
wallpaper ni yake.
Simu.
Hata ungesema si zako.
Hadi pin, naona pin.
Ah, amepina hadi akienda wapi?
Sasa ona, imetosha jamani.
Hizo hazitoshi.
Ati nibaie breakfast. Dappaman, unataka kula nini mrembo KFC?
Imetosha.
Akatuma.
Dema nakula breakfast KFC kwani Mluya?
Munezi niwache. Hii ni swala la wanaume. Munezi pia atakupata.
Unaweza usiachilie.
Sasa
Nataka kukojoa Munezi. Kwenda kwa choo.
To make me feel like this, I have someone in my life and I feel love limit na siwezi kukuwekea, but take care of
Ni Pamela wachanga mchezo bwana.
Li, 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 li.
yourself, my love.
Relax.
Bosi wewe hatusomi.
He, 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 he,
Munezi niwache, niwache bwana.
he.
Niwache Munezi.
Lea.
Unataka kwenda wapi?
Bosi hadi huyu.
Nataka kwenda kwa choo.
Utaenda kwa choo, si relax tu utaenda kwa choo.
Na wako wengi.
Ni wengi sasa, noma ni wengi,
You are going through a lot, my sister.
hata si mmoja.
Mimi sahii nakuadvise.
Mmoja tungeelewa.
Uzuri hata umekuja karibu na mimi. We,
Nahitaji therapy.
mi nakuadvise.
We? He, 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 he. He.
Ndio unanifanyia.
Nimefanya, sio umenifanyia. Ita.
Yaani umeenda cyber.
Sikuenda saiba.
Shika.
Acha bosi, acha nimletee hiyo nini ya pack.
Shika.
Leta.
Nipe maua mimi kama taki.
Eh, msiama nirudi nayo.
Na mi nitakuwa nayo.
Maua ilikuwa
Aya.
Niko na
cover up.
So, ukisema unataka kusurprise Dappaman, hii ndio ilikuwa surprise.
Ni hiyo. Hata wewe nimekusurprise.
We?
Sikuwa na expect.
Shika.
Leta.
Chukua maua.
Nichukue nini?
Maua yako hiyo.
Alafu
simu yangu sasa.
Chukua maua.
nifanye.
Umeletea mimi ama nani?
Unaniongelesha hivyo?
Chukua tu maua, nataka kushow kitu.
Sichukui.
Kuja nikwambie.
Sitaki.
Hapa kaa kidogo.
Nakuja, naenda msalani, nakuja tu.
We, bosi. Unaona aje hapo sasa? Tutawasaidia aje? Waachane tu.
Mimi sijui what was the plan? What's your plan?
Sijui.
Like we,
Umekuja ku break up ama umekuja kumwambia apologize? What do you want?
Ataanza aje?
What do you want?
okay, we unataka aje wewe?
Can you apologize?
We don't,
You want him to apologize properly.
Properly. Properly. Aha.
How is apologizing properly according to you?
Hapo itabidi afikirie ajue.
Oh, but you just want an apology.
A good apology.
So utamwacha na hiyo au wasichana wengi.
Hey, kunani anaongea mambo ya kuachana hapa?
Sasa wasichana wengi
Yay! Wasichana wagani?
au wengi.
Ni mmoja tu.
Okay, acha nikuulize, acha nikuulize.
Hey.
Kwa hiyo utafiti hujapata ya Pamela? Hata jana tumekuwa.
Ya Pamela haikukua.
Yeah, si hatuchatingi.
Na hizi chats ni za last week.
We do physically.
Nilichukua hizi ni last week.
Oh, ya last week.
Si.
Na wewe ulichukua hizi chat saa ngapi?
So ilikuwa hivi.
Alikuwa amelala.
Acha nimwa. Si umetaka? So ilikuwa hivi.
Uh-uh.
Nilienda through phone yake. Si ndio? Nikaona kitu.
Hmm?
Nikamuuliza.
Sidanganye.
Mimi niko na evidence. So sikia.
Sidanganye. He's lying.
Okay, I'm lying. Nililala. Akachukua phone yangu. Kwa kiti. Kaenda through. Kwanza nilikuwa na simu hivi hivi.
Ndika phone yako.
Akaona jina fulani hapa, akaniuliza huyu nani? Nikajua hapa kumewaka, so nikaeka hapo simu, nikajifanya nalala kwa kiti.
Si ulikataa kuniunlockia nione.
Kwa kiti.
Mi ukalala nikachukua simu.
Akachukua, kaenda through, kaenda through.
Uliunlock aje simu yake?
Alikuwa anafikiria sijui password anajua.
Nililala.
Unajua password yake? Password yake ni?
Niseme.
Sema.
Ya iPhone, leta niweke.
Phone iko na Face ID. Mimi niko kwa kiti.
Hapana, huku umelala hawezi fungua pesa hivi.
Si ndio ile chukua one lock.
I know your password, later to unlock.
Saidia, wachana nayo. Endelea na story. Endelea na story.
Leta tuone the same thing.
Hey, hey. We
So the
125803. Nani hawezi shika hiyo?
aya,
125803. Wacha kukram.
Najua mimi. I know.
Hey!
so umeleta kwa koti.
Hapa hata si koti, sisi hatuna decision tunaweza make, sisi ni wa kuobserve
Walipatana hapa wanaachana hapa.
kwa Obinna Show Live, si kwa
Kama hiyo.
So
Riba.
Ah.
this lady that you see here, yeye ako na connection zake na watu wa majuu wenye anampeanga.
Relax. Kwani issue iko hapa sasa hivi ni wewe unacheat na mademu watano.
Hata ni sita, umesahau mmoja.
Hiyo issue hizo nimesahau moja. Sasa
Wa
Ndio huyu.
useme wote.
Eldoret.
Ni huyu. But it's so
But ungeleta hapa.
you are not even remorseful.
But ungeleta hapa.
Lia bwana, lia.
Hata hayuko remorseful. Busu niko na recording venye nilimuuliza akajibu. Simu iko na Katrina.
Alijibu akasema aje? Alisema aje?
Alisema acha niende simu.
No, okay. No, relax, relax. Relax.
Evidence.
Ndo anakuongelesha, sikia.
Baby, no. No, babe, relax.
Sikia.
Now, shida. Tulikutana hapa, si ndio? Umeshaleta kesi ya kwanza. No need to overdo. Cool.
Hapana.
Cool. Cool, cool.
Mbona wa apologize hapa na huko hapo apologize?
I want to apologize. I want to apologize.
Bosi huko aliniongelesha vibaya.
We songa huku.
Si umeona hata hapa alikuwa anataka
No, I
Unajua sasa mbele yangu haizi leta hiyo.
kunishout. Akwangi remorseful.
Mimi sipendangi hiyo ujinga.
was trying.
Kwanza mimi namkataza Dappaman. Sikia. Mimi hiyo ujinga usijaribu kuleta hapa. Hebu apologize very fast.
Ananiumiza hapa na hiyo ring.
Toa
Nimekushika wapi wewe?
Hiyo kitu inaniumiza.
mkono yako huko, kaa huku. Watu wana apologize. Wewe ni nini unakwanga tu?
So my love, I want to apologize from my heart, and I want to do something very crazy here. Mwachana na hizi simu.
Leta hiyo simu.
Nini babe?
Simu ni ya nini?
Sina apologize.
Si nimetoa recording.
Simu ni ya nini?
Record ya nini?
Tusemeji, usikuwe mwepesi wa hasira.
Aliniambia anaweza pata demu yoyote hata wakatiangi, wanamkatia.
No, hiyo ni ukweli, but hiyo ni ukweli.
That's how you
Si unaona huyu alishaingia box yake hata Dappaman hajamkatia.
hivyo ndo unarespondia bebi wako akijua umecheat,
Huyu rafiki yako.
Shida ni moja bosi.
unamrespondia hivyo.
Mi wasinieke hapo.
Usikuwa una explain hivyo
Shida ni
You
pia wewe.
moja.
know me, you know me, mi wasinieke hapo.
Shida ni moja.
Side tuende wazimu.
My mami ako na hasira. Na ni hasira iko tu hapa hivi.
Ni Mumeru.
Ningekuwa na hasira sasa ningekuwa nimekumwagia maji moto.
Hata umpige. Chukua baridi.
Sina hasira, mimi niko tu sawa.
Chukua baridi umwagie.
Mtu ako na hasira na mimi sina hasira.
Lakini unaona sisi kama wasichana, these men wanatuchukuanga
Pamela, hii mwezi si umeachwa mara 7.
Sikia uko tu.
mara saba. Wewe si ulinitaka hapa?
Ai!
Si umenitaka? Umenitaka mara ngapi hapa?
Pamela.
Umenitaka nikakwambia niko na DCI.
Nyonga hii microphone. Nyonga hii microphone.
Nikakwambia niko na DCI.
Zima hii, zima, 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 zima.
Mimi nilimwambia, unakumbuka nikisema sizi date wenda wazimu?
Zima, umezima. Very good.
Haki hiyo si poa.
Zima hii microphone.
Okay, bosi, wacha ni apologize.
Let's continue. Hii microphone tumezima.
Pamela, nakuomba tu kaa sister yangu sasa unyamaze, wacha ni apologize.
Munez.
Na hata ongea,
Munez.
Mnaweza atanishika vibaya, achana naye.
ananisikianga siku hizi.
Tole Pamela hapa.
Siku hizi ananisikianga.
Acha tu sasa niko sawa. Mnaweza acha.
Okay, my love.
Usiniite hivyo.
Sasa nikuitaje?
Bosi hata wewe pia unatoka mnaweza nikujia bosi hapana.
Kola.
Mnaweza. No, mnaweza. Bosi niko Riba. Tena leo.
Munez mpeleke huko kando kwanza. Tuna solve family issues na Pamela anaharibu kesi.
So, itabidi tu tena nikuje na hii maua yako.
Huh?
Na
Na maua yangu.
now that umenipata kwa scene,
Semeji.
At my own bill.
yeah, no, umenipata kwa
Semeji, it's
Kwa
scene,
nini?
bili yangu.
it do
Ulinunua pesa ngapi?
Nikaa kuachwa na reverse call.
Ulinunua pesa ngapi?
haimaanishi uko cheap.
Tutakurudishia hiyo pesa.
Amnarudisha? Haya.
Now, we'll take this one first of all.
Ongea tu Kiswahili, ongea tu Kiswahili.
Haikuwangi hivyo.
Oh, kizungu naweza lemewa.
Ongea tu Kiswahili. Taribu hii maneno.
So, kwanza naomba msamaha, yashafanyika.
Intentionally wewe kukutana naye.
Hmm? Oh, lakini ilikuwa intentional.
Acha tu niongee then utajibu.
Haikucheat.
Haja cheat, ni SMS umepata, hakuna evidence that kitu imefanya. Dappaman, unajua kujitetea wewe.
Ndio nataka nimuulize kwa kujiuli text ulipata.
Ni message tu.
After umepata text, no any lady mwenye ulipata kwangu, si ndio?
Kwani nashindanga kwako?
Correct.
But kitu umepata, tunaongelea kitu umeona, si ndio?
Okay.
Umeona hii glass, hakuna venye ndaruka hiyo glass.
Hao wenye umeambia wabebe food wakuje nayo, kwani walikuwa wanaenda wapi?
Hakukuja.
Ah, hey bosi.
Sikukuwa in fact, sikukuwa hata akifika sikukuwa.
Tulikuwa tumetravel na Dappaman.
Bosi is the wrong person hapa.
Siache tu niongee alafu utanini. So
Anakutetea.
because he's my boss.
Then I know that he loves you.
No, mi na expect aseme this is
Shemeji, shemeji,
Hataki ni kulose.
wrong.
shemeji. Mimi, I know Dappaman. And I put you guys together and I know you guys look good together. I know he has his faults. Makosa anakuanga nayo mingi hata hapa kwa kampuni tu. Akiamuka ni makosa, akikoa ni makosa. Mambo ya shetani.
Oh.
Sikupenda kwake. Unaona siku hizi Dappaman toka aanze kupata pesa, wasichana wengi wanajirusha kwake. Oh, Dappaman, mimi nendanga tu mahali, salimia Dappaman, where is Dappaman? Nini? Hata huyu tumemtoa hapa mbio huyu. Amekuwa anambia Dappaman, kuja kwangu nikupikie. Dappaman naye amekuja na nguo haijapigwa pasi. Huyu Pamela akaambia Dappaman, oh, ungeniambia ningekubebea pasi, ningekupigia pasi. Tukamwambia no. Tumekuwa tunakataa, tunaambia Pamela hakuna relationship at the workplace. So sikupenda kwake. Unaona venye kijana amenyenyekea. Shemeji, wacha niombe msamaha kwa niaba ya Dappaman. Na akirudia tena, akirudia niambie mimi ndio nitambumburisha kwako na nitakutafutia mtu mwingine. Unaona hata Kevo saizi amenyoa nywele anakaa anaweza detika sasa. Ameacha kwa kijana sasa amekuwa sasa nitakutafutia mtu mwingine.
Utanitafutia si unanitafutia watu wrong.
It's just the first one. Na si mtu wrong, he's actually the good guy.
Huyu.
Ni venye makosa huwa inafanyika.
Baba.
Na uko tu sawa, makosa inafanyika. So msamehe tu. You don't have to get to the extent of printing the conversation ama nini. Hii sasa ni kukua surely. Hata ungeniambia ni hivi singekuruhusu kuja kwa kipindi. Eh?
Ndio maana sikukuambia.
So hizi ni mambo madogo tu. Hakuna evidence ati oh kitu imefanyika. Walikuwa wanaongea. Hata wewe shemeji si unakati wangu.
But mi siiti watu my love.
Exactly. Ni huyu kizungu na huyu, kizungu na huyu.
Siwaiti kwangu lunch. So ajui my love. Okay.
Yeye anajua my love ni mpendwa. Unajua Waluya na Kiswahili.
Oh. No, ni mpenzi mtazamaji.
Wewe si unasikia anakuitanga mami. Now that one now means something to him. Msamehe tu. Alafu tutatengeneza Omera nikupate tena.
Boss, sitarudia.
Hebu block hawa wasichana saa hizi very fast kwa simu yako.
Niliblock hiyo siku yenye hii kitu tulikuwa tumeshaongelea already.
Good. Good.
Sijui
Kupate tena.
Acha uliwa block.
Babe, niliblock.
Acha nikubali tu. Sina option.
No, kama hajawa block atawa block na uniconfirmie. Hii maneno mimi sita allow hapa tena kwa hii kampuni. Sawa? Na kama ni yeye uamue ni yeye, na kama si yeye umwambie si yeye. Na kama uko na wengi waambie uko na wengi ndio wajuane.
Sasa issue ilikuwa miss aliniambia mimi siko mature.
Shemeji.
Mambo ni mingi kwa hii mahusiano.
So you expect him to behave mature and he's not mature.
Sasa
It's from my observation. Sikumwambia yuko mature.
Si umeobserve.
Juu hata venye ana handle issues.
yenye ameleta hizi, yenye amefanya hizi, hii ni mature. Yenyewe hii ni mature.
Wewe utaharibu hii maneno na imekutengenezea maneno. Wacha hii mambo. Hii ni ladies are a bit emotional so they can get that extreme. However, ukishamuita immature, how do you expect him to be mature now?
Yeye mwenyewe aliniambia ati yeye bado ni mtoto.
That ako immature.
Hapana, unadanganya.
Aliniambia yeye ni
Anadanganya.
Aki, hii nyumba pia sasa haya.
mdogo.
Anadanganya.
Tokeni kwa kipindi yangu.
Ilikuwa hivi bosi. Issue ilikuwa age, si ndio? Tulianzia kwa miaka. So mimi alikuwa ana insist miaka miaka miaka. Sitaki kuenda deep sana. Kamwambia kama ni hivyo but mimi inaonekana mimi ni mdogo kwa
Kwani una miaka ngapi?
tusiende huko boss.
Sasa
Una miaka ngapi?
No, tusiende huko. Tulienda kwa miaka iko kwa ID. Si ndio? Mtu anaweza chelewa kushika ID. Na hiyo ndio kitu mimi naishi kumwambia.
So you are older than him.
yeah.
By how many years?
Kama tano.
It's true, you are going mature.
Yeah.
Hey, we?
Imagine hadi wa leo I don't know his real age. And leo ako 28, kesho ako 30, kesho kutwa ako 22. Na date mtu sijui age yake. But according to that kitu na observe ako 22.
Wewe uniambie jana.
The maturity ako nayo ni ya mtu wa 22 years, hata 22 ni
Utoto nayo niko nayo.
eh.
Itabidi tu.
Anyway.
Hiyo yake si utoto, ni ushamba. They are two different things.
Ni shamba.
Ni ushamba, kuna ushamba na kuna utoto. Hajai pupu kwa manguo, sasa hiyo ndo utoto. Ushamba ni venye saa hajui hii nguo inafaa ipigwe pasi unless Pamela ampigie pasi. Unaona? So huyu ako na ushamba that unatoa, but si utoto. Utoto is very different. He provides. Juzi amenunulia mamake shamba nini, hizo si utoto. But ni ushamba. So unaona amenunulia mamake shamba, ushamba.
Ah, shamba. Ah, it's okay.
But we will deal with it. Si ndio? Haya, hebu chukua mrembo wako, mshike polepole, mwende pale chini nini, mweke hapo kwa ofisi.
Meridhika.
Yeah.
No tandle pia baadaye, ipeleke. We chukua mrembo wako. Na kwanza hebu mhug kwanza, hug mrembo wako kwanza.
Mweke
Sema amekusamea. Oh, so sweet.
cha kunifinya. Ah.
Haya, sawa. Haya.
Sinakuja.
Sindikiza mrembo wewe.
Kazi.
Sindikiza mrembo ndio ukuje.
Hiyo bag.
Sindikiza mrembo kwa romantic.
Babe.
Davido tena anashika shemeji. Wey!
Put the legs on.
Hey! Wewe unaota kuharibu ndoa ya wenyewe.
Wewe unafanya taklida.
Eh?
Tarjiba.
Sema na Kijaluo.
You are promoting nini inaitwaje? Like you are promoting cheating.
Ah ah.
Ah, bosi wewe una allow to cheating endelee and you are supporting it.
Wapi? Nimeallow wapi? So ulikuwa unataka nifanye nini?
Unawambia okay, amekucheat. Hata hao wasichana wengi surely.
Ulikuwa unataka nifanye nini?
Wachane.
Alafu tutafanya aje show ya Riba? Dappaman anakuwa na heartbreak. Si wacha wachane after Riba.
Si nitamsaidia. Nitampea shoulder to lean on.
Ah, yako hapana.
Wewe si shoulder to lean unataka kupatia Dappaman. Wewe nimejua kitu unataka. Unataka wachane ndio ubaki na Dappaman. Ngo.
Ah, mi nibaki na muda wazimu huyu.
Ngo.
Ah, wachanga kuniita hivyo Pamela. Siku moja ndaruka na wewe, usichukuenge hii maneno jokes.
Suruke. Na si ni ukweli.
Mimi ni mwenda simu.
Wewe venye ulisema mimi si mtu wangu ni Kenya Police Forest.
Sasa hiyo na mwenda simu inaingilia wapi?
So ndio nakwambia Kenya Forest is better than mwenda wazimu. So, congratulations by the way. Wewe ni kama ndugu yangu, usijaribu tena kucheat Dappaman.
Omera, apologize to Dappaman. Umemwita mwenda wazimu. So apologize kwanza ndio tuendelee. Leo maapology ni mingi kwa hii show. That was not right. Unahitaji mwenzako mwenda wazimu. Wewe daktari.
Bosi, last time alinitukana wewe kumwambia apologize kwangu.
Alikutukana aje? Alikutukana aje?
Okay, I'm sorry.
Alikutukana aje?
Nisha apologize.
Mbona apologize as a by the way? Dappaman, I'm sorry for doing A, B, C, D.
Okay, Dappaman, I'm sorry for calling you a mad man.
Accountability.
Can I give you a hug? Okay. Saa hii hutaki hug yangu.
Unakupata tena hug, unaingia tena.
Saa hii hataki hug yangu.
Oh, sasa anajifanya hataki.
But ako stress venye namuona saa hii.
Lakini Dappa wewe surely. Sasa unajua Scholar aliniambia juzi ati mnafanya show siku gani, nataka kuja kusurprise Dappaman kwa show.
Unatuaibisha.
Nikamwambia kwa Obinna show live ama kwa Riba? Akaniambia kwa any of them. Nikamwambia sawa. Akupanga na Katrina atakupatia pin alafu kuje Monday. Sasa utamsurprise kwa show nini? Akamwambia sawa. Nikamwambia, then anakuja na receipts. Wallahi ningejua ni hii chinga hii.
We. Na ungekubali.
Ai, aje sasa.
We.
So first nimesikia hiyo document niko like, ah, kwani
Mimi nilikuwa nafikiria, haki nilikuwa nafikiria tu it's a note for you maybe.
no, mimi nimefikiria anataka nisome something nice about Dappaman. Nikasema, na ameandika vitu mingi. Kufungua hivi, nikasema labda ni conversation yao na Dappaman how they started. Kufungua naona jina hapo juu. Tena jina ingine.
We.
Tena tajriba.
Hapa. Sasa unajua issue inakuanga hapa hivi. Mimi najijua. Najijua na mnanijua.
Hata sisi sasa tunakujua.
Na mnanijua but kuna kitu moja watu wanafaa wajue na mimi. Mimi ni msee mwingine very humble, very cool. Mimi nikikwambia nakutaka kwa maisha yangu, unipeleke hivi, tunaachania tu hapo na kublock nini nini.
Mi sikutuma msichana. In fact hizo chat ziko kwa simu yangu ya kitambo. Hiyo simu siwezi kataa watu siwajui na wajua. Na wako kwa hiyo simu. Hii iPhone ina hiyo ujinga. Hii iPhone iko na mtu mmoja. Unaona? Hii iPhone iko na mtu mmoja. Na huyo mtu hata hajampata. Ingekuwa mbaya sana. Hiyo nayo ingekuwa mbaya sana.
We,
Hiyo ingekuwa mbaya sana. So
Dapizo.
mimi nitakupenda, nikupende, lakini nikiona unanipeleka hivi nakuacha because sasa uende direction yangu. Hata yeye hii part nitaka kuongea ataona. We pia ukiona ni ngumu kudeal na mimi venye niko, manze watu ni wengi. Mimi sitaki mtu anipe stress. Just go.
hapo sasa client funguka.
Just go. Huwezi nipea stress, unakuja kwa kazi, unaleta vitu kama hizi.
Anakuharibia kazi.
Ujui
Anamharibia kazi, anamharibia kazi aje?
mdozi anaweza tu cheka hivyo nini nini, alafu ikue oh nini disrespectful.
Hakuna. Ati nikufukuze kazi juu umeenda kuchitia demu yako. Sasa demu yako na kazi mnaingilia wapi?
Sasa bosi vitu naye amechoma.
Huyu tulimvuta kazi juu alikuwa anachitia boyfriends wake.
Bosi ni anachoma tena.
Mi nimewahi cheat.
Si hao wengine, si huyu.
Si jamani. Wewe ndio unafanyanga tunaachwa saa zingine.
Hatukukuvuta. No, previous, si sahihi.
Si sahi by the way. Sahi.
Hatukukuvuta.
But mi kitu naweza tu
Mambo yako ya personal life na kazi hatuingia. Ni venye pia mimi nimeshangaa tu imekuja kwa kazi, sisi tukaitackle.
aje, unajua sasa ndio namwambia vitu zingine social media ni mbaya.
Yeah, but then kuna vitu zingine wanafaa hiyo nayo ni mbaya. Kuna vitu zingine mnafaa angekungojea.
Tuliongea.
As a mature person, as a mature, she's not even mature by the way. As a mature woman Dappaman.
Omera. Machua manade.
But usijali, things happen.
Unajua mapenzi sio must mtu apendwe.
Yeah.
Na mapenzi pia sio ya wote.
Yeah, na pia it's not forcing.
Hufai kufona. Na pia mi saa hii natafuta hali venye nitajilea.
Yeah. Yeah, ukuwe na familia yako
Mimi nataka ule mtu tuna grow na yeye.
kabisa, thank
Lakini sasa wewe kunichunga huku na huku.
Omera. Wacha gaslighting. If you are cheating, you are cheating.
I am not cheating.
Mama unataka mtu mna grow naye manade. Sema tu unapanga kazi. Si ati unatafuta mtu na blackmail.
you.
Mimi nimekutetea hapa pia unataka do you look like mama mboga?
Ndio inamuingilia saa hii.
Hiyo kiwanja unaingia huko sisi ndio makapteni. Ukisha sikwa na makosa unasemanga bebe yenyewe hapa nimechoma, tufanye aje?
Wazee kapi.
Lakini hawa watu wote wengine amewadu.
But the first thing unasemanga ni sorry.
I said from the first
Yeah. Kwa nyumba.
Shulie, lia.
day kulia nayo nitakuwa na pretend hiyo ni uongo.
Beba kishetani.
Hapo nitakuwa nadanganya.
Iliingia.
Juu unaona watu wote wenye amepata hapo, hakuna mtu ana cheat. Mtu mwenye anaweza sema sikia, sikia boss.
Mwenye una cheat naye. Funga hiyo mdomo.
Na sio kama utumia
Funga hiyo mdomo.
Siwezi nyamaza.
kipindi hapa kucheat na una cheat, kubali tu.
Dapa, dapa, dapa. Shh. Dapa, dapa.
Ngoja. Kuna mtu mwenye
Dappaman. Shh.
We, mambo yenu ni ngumu.
Kipindi tawatchiwa alafu tena tuweke kwa kesi zako. Moving on swiftly. E.
lakini amechora.
We.
Huyu nilisema anafaa kuwe Hollywood. Kuna kipindi tulishoot.
Si ako na degree. Huyu ni mtu ameenda university.
Huyu amechora. Unajua
Amefanya kitu hata Pamela hawezi fanya.
Unaniona aje?
hiyo kitu tuliongelea.
Nikufanyie uone. Ndio nijue.
Hiyo kitu boss, unajua nini? Latest episode yenye tumeshoot, tumeiongelea. Anakuja tu na idea anasema tufanye nini? Ndio hii si kitu imetokea.
Unajua kitu nimeona, kuna place ameandika I love, zikatoka zote hivi aka screenshot hiyo page nikasema kwisha, huyu dem ametumia trick yetu.
Sasa nilianza na simu yake. Zikakuja, zikakuja, zikakuja. Mi nikaiongelea kwa set.
I love.
Mi nilitumia kwa simu yake.
Kumbe akakaika innocent venye kanaka.
Kuna episode zenye ile yenye uliongeleanga ile day. Mimi ndo nilianza hiyo trick nisema I enjoyed yesterday, thank you. Kwa nini? Hiyo nini hapo kwa searching ikaleta, ikaleta, ikaleta. Nikatumia
Mama mboga.
tena nani?
Hey.
Huyu mmoja. Huyu innocent girl.
Wewe usimuone, mwambie alete simu yake usearch peke yako huko.
Munez.
Leta simu.
Aya, tukatumia ya good morning my love. Mimi nikaropoko tu kwa kamera ikaenda. So ni kama yeye analipisha. Naona.
We.
But ni sawa.
We.
Lakini mi bosi tangu sema hiyo trick imenisaidia. Ni kitambo unajua nilichukua hii simu yangu nikaenda nikaweka "Hi my love", nikadelete, ikabaki ya mtu wangu. Uzuri ya watching. Nikadelete, ikaleta "Thank you for dropping me", nikadelete.
Mpaka unadropiwa. Pami, pami.
Nikamwambia "The money you sent me, baby." Kila kitu nimeita baby hapo, nika delete baby zote. Pfu. I felt good.
Lakini unaona huyu wangu huyu bosi, huyu Anafaa apelekwe Hollywood. Anaweza lia kwa kamera, akitoka kamera ikizima anacheka. Sasa unafanya nini hizo? Ati si unajua ni kipindi tu. Kipindi. Ah, huyu hayuko hapo kwa mapenzi. Huyu hakuna. Ni biashara, sikudanganyi.
Na inakaa ukweli by the way.
Ai, sikudanganyi.
Dappaman
Sikudanganyi.
Utaachwa, nyamaza.
lingti. Dappaman lingti.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza tu.
Haya.
Kuachwa.
Haya.
Nyamaza tu.
Mimi nakwambia
Ana
Yaani Dappaman
ukweli.
watch.
ameambia dem yake kuna watu wengi sana wananitaka. Hey, the audacity.
Shida ilikuwa amenihanda, unajua ni usiku, mimi sijuangi kupigana. Ni usiku amenihanda simu. Huyu ni nani kwa uso? Sasa nifanyaje?
Mtu anachapanga simu kwa ukuta.
Mimi sasa unajua TV yangu ika hapo, hasira inaweza pasue vitu zangu. Naulizwa huyu ni nani na ni usiku masaa 9 huko.
Bro, tupa simu ndani ya maji bwana.
Saa 9.
You don't trust me.
Mimi naamuka analia na ako na simu. Na kale kakiubu kangu huwezi jifungia mahali. Hey, kwa kiti.
Uliamuka na ukitaka kujua relationship yako imefika kwa age iko hivi, unachukuanga simu ya chali yako, unaweza kugo through na kwambia ukipata hiyo kitu unatafuta, ukimaliza kulia urudishe simu hapa.
Haki mimi siwezi angalia. Siwezi angalia. Hey, siwezi.
Usijaribu. But wewe ni macho ngumu, hata huwezi lia.
Alafu analia macho imetoka yote ni red.
Mimi. Bosi, uko sure mimi siwezi lia?
Nikapiga.
Ila hawezi lia.
Uko sure?
Huyu Pamela anakaa kulia da baba.
Maybe tu chakula tu ni kidogo.
We njaa, njaa labda. Ati unalia juu ya mapenzi wewe?
Unajua nimewahi lia juu ya mapenzi nikikuja job by then na ni shoot na niendelee kulia. Walai kuna siku nilikuja job, I think tulikosana tukaachana, nililia the whole day.
Hakuna. Ulilia nini?
Nilikuja nikashoot, this time nilikuwa na shoot vipindi re.
Wewe ni wa kupenda wewe.
Pamela maliparo ya kupenda. Ai. But anyway, mimi I love me, I love you.
Kupenda football.
What was there, let's put it aside and we continue with our love journey.
With your acting.
Nope, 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 nope. Tutoe acting, love journey. Usha prove something. Unajua demu akifanya hiyo kitu pia inamaanisha anakupenda, but we uko ready.
So uko ready?
Oh, finally you realize. You are realizing now how nice of you.
Yeah, nimeprove
Si mimi nikwambia mama mboga amekupendanga, ni venye hujai realize anakupenda.
ndo nimerealize sai. Kusema tu kweli ndo nimerealize. Dem tu unajua mi sijajua kuja ametumia fare yake tena atatumia fare yake akienda hizi shughuli zote amalizana.
Na ukampatia zawadi ya maua yake.
Hapo na wacha kuenda sana.
Ameenda na maua.
So nimerealize you love me and I think I need to change on what I was doing. For now, from today, I'm yours. Take me, mommy. Do anything you want.
Yeah.
Yeah. Take me anywhere.
Oh. Oh.
Wacha sasa wenye ulikuwa na
Samia ni
KDF sijui nani. So from today tunaanza new journey. Si ndio? Mwah, mwah, mwah. Moving on swiftly.
Gaucho alipata kazi kwa county.
Ai, ai, ai.
Nakwambia Gaucho ametrend. Gaucho ametrend. Nakwambia ma videos za Gaucho nimeona, sijui Sheldon, if you get some AI videos za Gaucho wekelea hapo.
Study shows a significant reduction in viral load when combined with our current first-line therapy.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Lakini cha nataka tusome is some of the memes za Gaucho. Ati chair, naona tungoje mvua ya Julai ndio tufanye transplant. Ati nimesikia ukisema hakuna tablets. Huwa mnatumia Samsung ama Itel. Department ya radiology nataka tulete Gidi na Ghost. Ati oxygen imeisha, fungueni madirisha.
Right.
Ati hapo kwa antibodies mlete uncle bodies pia. Governor najua atapenda mambo ya gender balance sana. Wagonjwa wa sukari walambishwe chumvi.
Kali hiyo.
Ati nimeona mko hadi na room ya CS, sijui mnamaanisha ofisi ya Wandayi ama Duale, but mnanieleza with time, sina haraka. Ati kama hakuna vitamin B12 anaweza meza vitamin B6 mbili. Watu wa pressure waende petrol station.
Hakuna hewa.
Huyo wa stroke ni viboko, anataka niite goons wangu. Ati mbona hakuna driving school huku na wagonjwa wanaendesha? Ati Mr. Chairman, mimi nimesikia hapa mko na wards. MCAs wao ni kina nani? Yaani, hizo kidney stones itatusaidia kwa affordable housing. Hey, yo, amfanye Gaucho vizuri. Ati hizo gas za theater ni Total ama Pro.
Progress.
Ati hata nurses wa Kigoma watu ni wengi wamesomea hospitality.
Hospitality ni?
Gaucho.
Hospital.
Hospitali T.
Ni hospitali. OC. Hospitali wanapeleka watu wametii.
Hospitality si nini madaktari wakubwa madaktari.
Eh. Yaani hospitality. Wenye wanapeleka wenye wametii.
Sasa Gaucho ni mkubwa madaktari.
Eh, ametii.
Hautaipata, achana nayo.
Najua
Wamama wote wa leba waone hatuoni.
Surely.
Ati hiyo pancreatic juice tunakunywa saa ngapi? Hao wakati ya arrest tutaachia polisi wa deal nao. Dapa zingine upati.
pancreatic juice, wagonjwa wanakunywa juice.
Pancreatic juice. Ah, kuna pancreas hapo ndani Dappa.
I think I need to introduce you guys to Sakaja. Our appoint mahali pia.
By the way, eh.
Mimi by the way naweza kuwa ni daktari mzuri. Kama kwa kupea wagonjwa juice hapo.
Ati nimesikia mkisema syphilis kama si yeye ni nani?
Ati syphilis. Oh.
Oh my God.
Hiyo pia hajaelewa bosi.
Ati hajapata but it's fine.
Hajapata.
Ati wamama huku ndio wanafanya delivery. Kwani hamna Glovo? Ati CT scan haifanyi aje na naweza leta goons wa kuscan hii CT. Ati na kama scans hazifanyi tumia printers. Hey. Ati pancreatic antibodies
Ni wakinipea tu hiyo kazi ya kugawa hiyo pancreatic juice kwa hosi itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Ati na hao wanataka kufanya cesarean section wajue Mama Lucy haiko Kajiado County.
Naona aje.
Ati hata kama surgeons hawako tutafute wa tailoring juu kushona ni kushona tu.
Bosi, we are lost.
Iko tu sawa. Hii si ya wengi.
Hiyo si poa. Sasa utacheka peke yako kwa hii show.
Unajua
Nacheka nao wanatucheki. Tunaandika na kufa pale.
Mbona si tuko tuko?
Ni ampananishi mko tu zile za.
Hatuelewi walai.
Nimebaki kwa juice. Sasa nani anagawanga hiyo juice kwa hosi?
Walai.
Si Gaucho.
Gaucho si ni mkubwa wa hospitality. Mkubwa wa madaktari.
We akimemaliza hamtapata but it's fine.
Bosi ni wajinga.
Sema wewe ni mjinga, sio sisi.
Walai.
Sisi mimi nimejua hiyo pancreatic juice. Kuweka juice kwa pani ukigawa watu.
So chenye tufanye ni hivi. If you haven't seen those gaucho memes, ingia pale social media, andika Gaucho. Hebu kwanza niangalie kama kuna ingine kwa X, nione kama utashikanisha juu nyinyi sasa mmenimaliza. Yaani umeacha huu amekuwa kwa pancreatic. Hata hiyo ya labor na tuoli niko sure hamjaipata.
Hiyo naye nimepata mimi.
Dapa hajaipata.
Nimepata. Wamama wenye wako na mimba. So unajua tumbo kuna tumbo
Haya.
Tumbo kubwa.
kubwa.
Acha nitafute ingine hapa. We. Hapo kwa nurses, wamama, hiyo pancreatic, cardiac. Hii utapata. Mimi naona tulete Waluya kama 20 Wamalizie hii chicken pox.
Hapo ni ukweli.
Mkosha umepata.
Mimi nikuwa wa kwanza. Si kwa Waluya 20 sasa mimi ni Mluya. Alafu Sakaja Sakaja, alafu mimi.
Unachukua, unajua chicken pox. Unajua chicken pox ni ugonjwa.
Chicken, si kuku. Kuku chicken.
Chicken pox. Bosi,
Kuku yenye kwa box. Wanapeleka tunakula kuku.
hii riba inakaa tu ya bosi.
Hebu tuone.
Kwani mnataka nifanye nini?
Hebu nione.
So elaborate.
Najua sasa unacheka kitu unaelewa.
Ati huyo jamaa angefunga dirisha zote HIV haingefika window stage.
Hizo ni types of HIV. So window stage in the last stage.
So type of HIV tuko na window stage, door stage.
Na kuna
Kupunguza operation cost ya hospitali, kuanzia leo tunapima HIV na macho. Hamjapata hiyo?
Hata hujamaliza kusoma.
Okay.
Cheka.
Kupunguza operating cost ya hospitali, kuanzia leo tunapima HIV na macho.
Oh, hiyo nimepata. Hiyo.
Na si watu wanapimanga.
Watu wanapimanga na macho.
Hiyo nimepata.
So amekuwa anaifanya before Gaucho.
But finally wamepata Gaucho.
Haya. Alafu kuna video fulani Gaucho alikuwa anabonga. Alisema hivi. Waiting hapo.
Naona data.
Walai tena. Kwani kumeendaje huku?
Bwana, watu si wajinga bwana.
Sio hiyo, this is a bit different one. Ai, nimekataa kucheza.
Gaucho amejaa. Amejaa ngori.
Na wewe usiweke simu yako silent. Simu yako iko tu hui hu hui hu. Ai.
Watapata mimi niko na ile kitu nimeweka kwa shingo yangu, naenda kupima nao mtu hewa. Mimi ni kukaa kwa board kusema saa hii kama vijana wetu juu challenges ambayo leo vile nimeenda Mama Lucy kidogo kutembea,
Haya, kabla uingie kwa Mama Lucy, shikilia hapo hapo na nakuja hapo, maanake sasa umeanza kazi, umeanza kunieleza vile una
nikapata watapata mimi niko na ile kitu nimeweka kwa shingo yangu, naenda kupima nao mtu hewa.
Zi.
Hamjaipata bado.
Na mimi nimepata.
Explainia mwenzako.
Watu wanadhani wakienda Mama Lucy watampata na ile kipimio kwa shingo. Hapana. Yeye ni kuobserve tu, kuambia pale chakula, kama ambia wapishi chakula inafaa itoshe.
Hivyo bosi.
Kama chumvi itoshangi kwa mboga, ongeza.
You missed the joke, it's fine. It's okay. Let's wacha tukuje kwa vitu some to understand.
Yeah.
Ati nani alikojoa kwa kanisa?
Marion Saipei.
Marion.
Si kwa kanisa.
Oh, hiyo Sam na get.
Gari ya Kanyari.
Ona, look at these people. Hawa ni akina nani? Oh wow, you all of us. Oh, eh. So please enlighten us. Ati Kanyari, by the way, niliona yako ka video, ebu.
Na alisema,
Siasa alikunywa akajisahau, akaanza kutukana watu, kwenda wasimu nyinyi, hata msituchague, hatutaki kura zenu. Ambia Naipei, jameni, unachoma, rudi kwa gari, rudi kwa gari kwanza. Hata akakojoa kwa gari yangu, ni vile amekunywa.
We.
Lakini kukojoa sio mbaya. Sasa hakukuwa na mahali pa kuenda. Kwanza Kanyari, kwanza uliambia Marion rudi ndani, nje unachoma. Sasa heri achome mahali watu waoni.
Well, but that was so disrespectful. Kanyari kuiexplain kwa
So kukojoa kwa gari si disrespectful.
no, angemuita mwambie, but kusema mbele ya watu, akishamwambia that's fine.
Hiyo kusema unafikiria kwa amemwambia?
So hakuna haja kwenda kuisema mbele ya watu, the whole crowd, sana sana church. Unaona sasa venye watu wanacheka, wanafanya nini? She's trending with something that is not even making sense. Yeah.
Okay, yote tisa kumi. I feel that the scandal that's going to lipuka between Kanyari and Naipei.
Ni mingi.
We ngoja muone. Give it time.
Lifanywalo gizani.
Itakam, whether it will be true or it will not be true, but there's going to be a very major fallout between the two and it will be very chaotic. And Kanyari will wish he wasn't as involved as he is, and a lot of things will happen. But let's wait and see how it goes. Maze.
By the way, ni ukweli juu wakati Kanyari ana expose Marion, Marion amenyamaza.
Yep.
Marion pia atakuja huko na ingine. Hey, alikuwa ananifahamia hivi. Anasema tufanye hivi.
Yep. Ndakwa noma.
Ngori.
What's the beef with Nyako and Marylinda's kid? What's happening?
No, I know like umeona venye Marylinda has been amekanga mtoto wake social media. So wanasemanga mtoto is not okay.
Okay.
Apeleke mtoto OC. So Nyako aliambia Marylinda apeleke mtoto OC, Marylinda akamcuss. Wakaanza kutokana hapo. But the beef is now mambo ya mtoto sasa.
Hebu play the video.
Mimi sijamtaja tangu jana. I met a video she posted that the child cannot walk. The head is heavier than the whole body. Ukiona mtoto kuna vile ako na itilafu, you take that child to the hospital. Mimi sikutusi mtoto. Now let me talk because you want me to talk. That child is sick and needs medical attention. That child is sick. There is no way Gen Zs watakaa hapa na mimba 24 hours kwa kamera wakitap tap the screen and they expect the end result to be perfect. No way. Huyu mama hakuwahi hata enda just for a walk. Just for a walk. We all know that expectant mothers need to go for a walk. Simuachi juu amenitaja. Sasa mimi ninamcharaza. That is what she wanted. Sawa? I'm a mother na ninasema huyo mtoto hayuko sawa. Sawa? Thank you very much.
Where? Dappa?
Mi nasema tu lisemwalo lipo. Kama halipo laja. Marylinda.
Mr. Loyal. I don't want to be a player.
Marylinda, kama ni ukweli mtoto ni mgonjwa, tafuta Gaucho.
Oh wow, it took me a minute. That one took me a minute. Oh, finally yenyewe nimeanza kuanga na nyinyi. Kona network pia imekuwa mbaya huku.
Tafuta Gaucho, mtoto atibiwe. Na Nyako pia.
Afanyiwe cesarean section.
Na pia Nyako, msiba ukujitakia ama wachia mtu mzigo wake.
Thank you.
Ubebe mzigo wa mtu.
That is where I was gonna go with this. Like, kila msee ale. Kuna watu wanakwambia venye ule mtoto wako. Unakumbuka venye ulijamu akisema mtoto wako hawezi sema Kiswahili? It's the same feeling that every parent feels. So right now, even me, if someone talks bad about my child, I'll feel bad because I'm like, you don't know. Like, I've seen a lot of people social media, watoto wangu kuna venye watu wamewadefine, wanawacategorize juu ya video fupi wanaona online. Huyu mtoto anakuwa na roho mbaya sana. Huyu mtoto ni, you don't know. It's actually the other way round. Unaona? So if you see someone with their child on social media, you can make a suggestion. For example, venye waliambia Marylinda, mtoto anaweza kuwa kuna situation fulani, labda mpeleke OC. Akitaka ni sawa. Si ni Marylinda na Rafo Claims.
Yeah.
Yes, but wasipotaka pia one mtoto wako tu sawa, pia ni sawa. Because me I realize on this show, kama last time when we spoke about another celebrity's child kwa hii show, huyo celebrity akanishikilia hasira huko akasema tumechekelea mtoto wake, whatever, whatever, whatever. So right now I try and stay very far away from people's children. I meet you if I see, I'm like, hey, by the way, off air, offline ni aje umejaribu ku, but ukiona pia wacha msee apambane. So Marylinda is very happy about the child. I've seen their videos posting nini. Let her enjoy. Wacha enjoy mtoi wake na Rafo nini. She even said the child gave her peace, calmed her, grounded her. Wacha endelee tu hivyo. Kila msee ale mtoto wa.
Okay.
Mi hata wangu mwache tu.
Alea venye nataka.
Triplets wako.
Atazilea.
Enda.
Dappaman ameota bwana ati amepea dem triplets.
Bana. Naona after hiyo kota si last time alisema sijui amepea nani mimba, kumbuki.
Dappa na mambo.
We,
Hapana, unajua pia mwache tu kuchukulia vitu serious.
Huko kwanza unajua bei ya condom imepanda?
Condom
Si huyu ndiye ameandika.
atumiangi but imepanda. Si mmoja anauliza condom. Ah, bosi.
Umejuaje atumiangi?
Reactions, expression.
kuna toka huko. Kuna vitu zingine hata zipande. Ni kama tu unga ziwezi affect wanaume.
Haziku affect.
Si wanaume wewe.
Ni kama unga kupanda eti sasa bei ya unga imepanda eti inashtua Waluya. Ai. Unga hata ifike 1000 2 kg tutakula.
You'll find a way.
Tena tutasiba, tena tutakula ile reso yenye tunakulanga.
Lakini kuna vitu zingine mnafaa mpande na kuna vingine hamfai kupanda.
Ndio kama tu condom. Condom hata ipande.
Condom inakuanga how much, bosi? Per packet?
It depends. It depends. The one I use is from 700.
For free.
Bado ziko. Korir?
Okay.
Ziko. It's very rare.
Mi naweza kupea pedi.
Ulitafuta ukakosa? Korir ako zile za wae. Amefall right into that trap. Hebu uliza nani? Nani ako na namba ya nani tumuulize?
Mbaya.
Ule Mkikuyu anaitwaje? Ule anatumianga ni Shua. Ndo anaitwa Mbote.
Mbote.
Nani uko namba Mbote? Uko na namba Mbote?
No.
Mbote, hebu niangalie.
Shua ziko kwa wingi.
Mbote.
Lakini harufu ai.
Mbote, niko na namba Mbote.
Sasa shua inatoa harufu.
Iko nayo harufu.
Halo, halo.
Mbote?
Yes.
Ni aje?
Salama kabisa.
Uko chonjo? Unaongea na Obinna.
Nimesikia hiyo sauti ni ya kiongozi.
Tuko hapa kwa Riba na Pamela na Dappaman.
Eh?
Pamela ameuliza hapa swali tukasema ni wewe unaweza kuwa unajua jibu.
Ehe.
Ati bei za condom zimepanda bei.
Ah, itajuaje bana na mimi ni washua.
Shua ni pesa ngapi?
Shua haiuzangwi.
Ah.
Hiyo ni free.
Shua haiuzangwi. Si nilikwambia Obinna shua haiuzangwi. Si inapeanwa pale kwa baa ama unaingia hospitali yoyote ya serikali.
Uko sure?
Si inapeanagwa bure.
Free.
Ah.
Serious.
Sasa wewe ununuangi?
Nitanunua aje hata kwa gari saa hii niko nayo. Hata kwa club kuna pahali kanawekagwa ka box hapa karibu na counter.
Ah.
Si unang'oa tu. Sasa kuna club naenda inaitwa Kamago Gardens iko hapa counter. Sasa nang'oa, huyu madamu wa counter akiangalia pande ingine nang'oa.
Eh.
Nang'oa. Na ujue sasa mimi naziuzaga kwa marafiki yangu sababu utajipata kwa shida na niko nazo kwa gari nikupee na 200.
Eh. Ah.
Lakini kuchukua ni bure.
200 moja.
Alafu kuna jamaa best yangu anakuwaga na aibu kuendea.
Eh.
Sasa hiyo nawaambia ndio ni bure lakini unalipia aibu.
Oh, unalipia aibu.
Aibu ndio unalipia.
Oh.
Exactly.
Haya, sawa. Asante chairman.
Okay. Hizo zingine siwezi jua kama zimepanda sababu hapana, serikali imenikinga.
Eh. Oh.
Alafu naonanga hii ya nini sababu ni sure sababu serikali haiwezi taka ukufe ukose kulipa ushuru.
Eh. Oh. Eh.
Inakukinga sana. So it's minding you.
Eh. Sawa, asante Mbote.
Okay.
We?
Si nimekuambia.
We.
Kwanza hapa
Yaani unatumianga 700 yote.
kuna kilabu hapa ni Utawala inaitwa kilabu sina pesa.
Eh.
Kwa lodging hapo free. Sasa ukiingia kwa lodging chini ya
We mwenyewe unaenda kwa club, ndio club sina pesa.
kwa lodging sasa hizo lodging ni 200. Chini ya pilo ziko wamekuwekea hapo kwa pilo moja kondomu moja.
Mbona unaenda kwa lodging ya 200 na uko na kwako?
Tulikuwa tunafanya usafi huko. Kwa hiyo lodging kibarua.
Kitambo.
Hapana, una hustle tu kila mahali.
Hivi karibuni. We.
Sasa kwa nini kwa pilo chini wameweka hapo kondomu moja pale moja.
Hiyo ni usafi gani wanafanya hadi chini ya pillow?
We ndo Pam Cleaning Services.
Sijaifanya chini ya pillow mimi.
Unafanyaje ya pilo?
Surely. We.
We?
Nafaa ni kuintroduce kwa hiyo kilabu.
Mimi unipeleke kwa club sina,
Huyu.
Ah, mimi siendangi hizo places.
ati inaitwa club? Oh.
I don't. Yeah.
We. Mambo ni mingi.
Niko na kwangu.
Oh. Wakusafishie kwako.
Yeye anapangia kazi kwake. Yeye anapangia kazi kwake.
We.
Mupange tu.
Things are many.
Masaa ndio machache.
Things are many. Me, what I will say is this on this topic. For the young guys who are watching us, the reason why I've even spoken about the condom, and I just said condom, the word, because imepita time ya sisi kuwa na stigma about talking about a few things. Tuki sugarcoat a lot of things, we lose a lot of young people because of lack of information. Mbotea shop at information, now you can get access to free condoms. And also the other ones who want to buy, I've also told you what it ranges. Kuna za so 200, 500, thao, going all the way. Kuna mpaka za 10,000. Yes. So it depends. But yote tisa kumi is just take care of yourself. Na hapo mbele tukisoma jokes hizo za Gaucho pia tukasema ukimwi watu walikuwa wanapimana kwa macho. Na Pamela akasema that's what people do. It's very true, by the way.
Yeah.
And there's a lady, I don't know if I should put the video on the screen. I think we will put the video on the screen. Why? Because she posted it on social media as well. I think she's South African. Akasema it's her time to take ARVs. Wacha Shelton aeke hiyo video. Check it out.
Currently, right now, it's 9 o'clock, and it means that we need to drink our HIV medication. Show me, put on my PDC. So I'm gonna drink them with you guys, okay? So I'm holding my phone with that other hand. So guys, ke tlo ba slow nyana. Then habula. Then we take one pill and then wakwala, and then obviously we are good to go. Hosani, same day, same place, same day, same place, same time, same place, same time. Drink your HIV medication. Bye.
Yeah. But you see the way she's beautiful.
Yeah.
So the lady, nani ataweka hiyo video kwa screen, she doesn't look like she has HIV. So unaona kama ingekuwa ni kupimana HIV na macho upate dem kama huyu, utaangalia na useme, ah, hii ni mali safi. So it doesn't work like that with HIV, especially if someone is taking ARVs and they're taking care of themselves, you will not know. So just be careful. Utaangalia Pamela, uniangalie, uangalie Dappaman, useme hapana, huyu msako sawa. So for the young people, and actually the rate for infection for young people is so high because of your kupimana kwa macho. So let's be careful. Strap up. Aya.
Najua siku hizi nayo wenye wako nayo tuko na afya sana. Huwezi jua.
Yeah, which is true.
Yeah, sure.
Yeah, so be very careful with what you consume. Haya, kuna huyu mwenye alifake death yake. Hebu wekelea video.
Ona venye nafanana. Wewe unajua unakuanga na mchezo wendo. Eh? Mimi nakudiscipline tu kama mtoto. Mbona unakuanga na hiyo mchezo? Eh?
Na unacheza na kifo surely.
Unacheza na kifo, unajua tumetoka wapi?
Kifo.
Unajua tumetoka wapi? Unajua tumetoka Bungoma tumeenda mpaka Chimoi.
Chimoi mumochari. Eti mnatoka huyu mzee tuonanga aje huyu.
Huyu anakuanga na mchezo, unajua unakuanga na mchezo wewe. Mimi sipendi hiyo mchezo wewe. Unajua nani umecheza sana.
But hiyo ni wrong.
Nisiwahi sikia hiyo tabia tena.
Wrong.
Huyu anadanganya watu ati ako mochari tumeenda mpaka Chimoi, ona venye nafanana.
It's very wrong.
Hata mimi hata sijakula kula.
Hujakula
Olia mala wafile. Olia wafile.
unakuanga na mchezo. Unakuanga na mchezo.
Umekufa unakula nini?
Kwani unakuanga unachezea nani wewe? Wewe unajua tumeshtuka kiasi gani?
Aliana kamwile wale
Haya, amka sasa, amka tuone.
Unajua tumeshtuka kiasi gani?
Wafile olia.
Amka tuambie, amka tu.
Ako msichana shida yake inakuanga
Tuambie tu shida iko wapi?
Aya, ingia ndani.
wendo hiyo umemesi.
Unataka kula nini?
Ngoja wewe shida.
Ingia ndani.
Cheza moja.
Ndakuchapa.
Hata nitakufa.
Nikufa.
Ofuati nani?
Huwezi kufa.
Ofuati.
Utakufaje Mungu bado haja.
Unakufa nini?
Mungu na anaamua tu mara moja.
Unajua uko na ujinga sana. Hizo ni ujinga gani ulikuwa unatufanyia?
Si mimi.
Ah, wendo surely.
Si wewe ni nani?
Alafu anakuja anadanganya hapa ati account iko hacked.
Walai simu yangu nimetoka tu saa hii kuunda.
Na simu yako ndio imekuwa inacha. Ulikuwa umepea nani simu atupigienge akipana direction?
Mimi sijui.
Amelia hakuna cha hapa cha ati sijui mchele mchele nini. Ugali. Ugali, sumelia kitu yenye nakupatia nguvu. Ugali. Mambo na mchele hapana. Si sukari iko sawa mpatie. Mambo yako ya tutaki. Pata nguvu, kaa ukikuwa na shida pigia rafiki yako akwambie. Mafuta ya mboga, mafuta ya mboga. Juisi ya nini? Ugali, tunataka kula ugali.
Unataka ati kukufunga ati sijui hakuna cha kukufunga. Na pesa. Uko sawa? Maji ya chupa nini? Kisima iko huko hivyo.
Kiwaluya.
Huyo dem ametusumbua.
Eh.
Huyo dem.
Wewe ulikuwa umemjua?
Eh, si juzi.
Ude anaishi kuchangiwa TikTok kwanza.
Eh, alitokanga nini? Naitwa aje Dubai ama Qatar.
Alikuanga Saudi.
Alikuanga Saudi, alikuanga Saudi. Amerudi Kenya amechangiwa. Mara ameenda kakwama Saudi, akachangiwa. We,
So ni mtu mnajua.
Ni mtu sio mgeni, lakini sasa kwa yeye yenye amefanya latest ndio mgeni.
eh, we ndo. Sio mgeni huyo. Ndio mgeni hii.
But mbona mimi nikiona hiyo video akai mtu normal? Ako normal.
Ni kama short wire kidogo.
Kuna fuse inatoa moshi. Mimi nimeangalia niko na tss, nikasema
Huyo msichana anachangiwanga karibu kila wiki. Kila wiki. Kuna mtu alikuja akamuoa tena ikakuwa tu shida.
akamuoa.
Mm,
Eh.
Amekuwa kwa ndoa wiki moja.
akatoroka.
Kwa nini?
Like I think unaonanga unapata times kuna some of us tunataka kuishi maisha tunaona wale wengine wanaishi but we don't want to work hard for it. So ni ule mtu anaogopa kufanya kazi, anataka achangiwe. Alafu TikTok unajua watu wako na pesa, utachangiwa.
Mbona alitoka Saudi?
Si contract ilikuwa imeisha.
I don't know.
Mbona hakurenew?
Ni muvivu wa kasi in short. Lakini anataka soft life.
Yeah.
Wendo. Hati hata sijakula. Ala, ala ai venye ana switch.
Hiyo vitu ilinibamba.
Supermarket ati juice ka juice. Ati wendo wakuweke, ati mweke unga mweke.
Nataka vitu sweet.
Na ka juice juice pia amesimama nje nyuma na bucket. Na ka juice juice pia mniweke.
We,
Me, I think Wendo can make a very good comedian. Mi alinibamba, niliangalia nikasema huyu anaweza make comedy fiti, but hapa kuna waya hajafungwa tape.
kwanza kichapo imetokana kidogo.
Na ule dem alikuwa anamchapa ni nani?
Sister yake.
Ni sister. Tunajua tumetoka sijui wapi.
For real?
Eh, yeah.
Like blood blood sister.
Moja nimekutafuta.
Ati tumetembea kutoka wapi? Eh, nenyewe alikuwa ametembea hizo mguu zimeparara.
Ni food sikuwa nayo.
Hizo mguu mpaka akasema ati amededi.
Eh, alikuwa wallahi eh.
Si alikuwa hosi mwenyewe tena anajipost. Tena anauliza eti mmetoka wapi? Anapigwa, anapigwa, anapigwa.
Ah, alisema ni Leo hospital alipelekwa mawapi? We.
Wendo.
Aki sometimes sisi tunakwanga mzigo kwa our relatives.
Sometimes.
Yeah.
Sometimes.
Sometimes. Venye mi kitambo nilikuwa mzigo by the way. I used to stress my parents, hata wao wanajua.
Oh, kitambo ulikuwa mzigo, uliacha kuwa mzigo.
Nilikuwa yeah. Asai I'm a good girl. Kwa napigana shule na nilikuwa bully. Eh, siku hizi siku hizi I'm a good girl honestly.
Umeacha kuwa bully. Dapa tumwambie ama tuache.
Wacha tu hapo. Juu atakasirika.
Unajua wale wamekubeba ndio wanajuanga ni mzigo. Kawe unajua mzigo haijuangi ni mzigo. Unafikiria mzigo hujua imebebwa?
Bora iwekwe hapo, itolewe hapo, ipelekwe pale.
Ni DCI tu amejua. Unajua venye alikubeba kutoa pale juu
Kwanza tena jana wamekuwa kwa Nyayo.
na DCI tena.
Wako tu hivi.
Si amesema ako shule.
Ah, haikuwa jana, ilikuwa ile siku ya running akina Manyala wakikimbia.
Eh.
Yeah.
Eh.
Kwa watu tu hivi.
Jana nilikuwa peke yangu. Yeah.
Ukiwatch Kogalo. Sasa tumewin.
Yeah, tulienda na kikombe hadi wakapewa 1.2 million.
Wagawane.
Eh, na wala hata Winnie alikuwa, watu walikuwa, sijui mbona wewe unakosanga kuja kusupport tu Kogalo tu. Ilikuwa very big match.
Nikiingia itakuwa chaotic.
No, we know, but utapewa nini, utapewa security.
Kuingia itakuwa noma. Uh-uh. Mi napenda kuwa na watu wangu huko chini. Shida sasa ya kukamii kwa nini za Kogalo, kuingia na kutoka ni matanga kama hii ya Mbae.
Yeah.
Nani alikuwa ameniinvite? Actually Mbae was supposed to come on the show the other week, but wakafika late. Hiyo siku yenye walikuwa akina nani alikuwa hapa, ile couple lingine Mkamba.
Mkamba ya.
Akina Mbae sijui alikuwa anafika Nairobi na Obidan. Then during the week we didn't shoot. Then Obidan akanambia tutaenda, mpaka nikamwambia we will go.
Then tena nikapiga piga mahesabu zangu, kuingia kwa hiyo kiwanja, kuingia unaweza ingia, kutoka itakuwa ni noma.
Kutoka.
Nikaona wacha tu si tutasupport huku kando, yeah, tukinini, and then also naweza support ile wale watoi. Kuna watoi wengine walipatikana na nani, huyu mtoi ana take care of the
Tito.
Toto.
siblings. I think it's called Tito.
Yeah.
Ulimuona ni Tito? So pia naweza support because Mbaye unaona sasa amesha support hii side ingine, pia aendelee tena huku ingine.
Yeah.
So si ati sitaki kuja kuona game za Gor. Kuingia harusi, kutoka unajua kama ile show tulifanya hii ya boxing, unajua mimi nitoka hapo asubuhi.
Ni mapema. Matanga.
Yeah.
So kutoka inakuwa ni noma because nikiingia kila msee huyu anataka tupige picha, anataka tupige story, anataka tufanye nini, alafu sasa inakuwa too chaotic, so that is why. But provided mimi ni Kogalo Gor
Tuliwin bana.
Gor Mahia Kogalo timbe duto ywagi.
Unajua hao watu walitufunga nini ya home, tukawafunga way. Yeah.
Manyorosha nani alifunga?
Hey, anaitwa Alpha Onyango.
Ehe.
Nampeleka dinner for free. Dinner. Basi unajua venye tuli hey! Unajua walaya watu walituchukulia vibaya. Last time walitupiga hadi nika karibu ni faint.
Pamela. Pamela.
Yes.
Pamela. Haluongi Didi.
Dinner tu.
Pamela.
Okay. Namtumia hiyo do ya dinner basi.
Unajua huyo ni player. Anachezea Kogalo.
Na atakudina.
Hata mtu wangu ni player.
Nataka kumpeleka dina. Atakudina.
That sounds so wrong.
I'm sorry, Pamela.
Unajua kuna watu watasikia vitu zao because umesema dina, but watasikia vitu zao. Wewe unajua uko na DCI wewe.
Sinajua.
DCI amejua unataka kupeleka Alpha Onyango dina.
Nilimwambia whoever mwenye atascore, alisema nisiende nimbaie ama nimtumie hiyo do for dinner.
Akasema
But
but wewe ni kichwa ngumu, so utampeleka.
sintampeleka kwani kuna shida?
Hakuna shida, sisi si mabwana zako.
Yeah. Mabwana
Speaking of, bwana wako last week ulisolve aje hiyo kesi? Venye tulipick simu hapa mambo ikachemka.
Alianzia hapa nje kupiga.
siwi alimuongelesha.
Ilibidi tu nisaidie
Uliambia aje shemeji?
nilimwambia tulikuwa set na tulikuwa tu tunajaribu kufanya ile challenge ya kila mtu apigie mtu wake.
The first one to call ama kushika simu.
Akakubali tu hivyo.
Alielewa. By the way ni mtu understanding.
Ni misunderstanding.
DCI wewe pia una nini vitu haraka sana.
Ah, unajua ananijua.
DCI
Anajua I'm a faithful, respected, loving lady.
Umeharibu. Tukupanga hivyo.
Aki amjui. Wallahi bosi aki sijui mnanichukulianga aje.
Kama tukupanga hivyo.
No, unajua sana sana bosi.
sisi hata kuruhusu udanganye. Dapa, dapa, dapa.
Mwambie, eh?
Bosi sana sana wewe.
Angalia huko.
Sijui unanichukulianga aje. Ask that person who has dated me. Muulize.
Nakujua.
How you seeing this lady?
Haya, wacha tuulize that person was dated you.
Nakujua mimi.
Dappaman.
Eh?
Is she really?
Ah, she's lying.
Ha, si tukae tukwani kudanganya DCI huko.
Hey, hey, ni mbaya.
One of you
Seti tujaribu, mi nakujua. Nakujua. Wewe.
mjaribu, okay, mjaribu kunioa one of you.
Ololua Forest.
Ololua for
Run for Ololua.
If you want to be safe, run for Ololua.
Ukipenda Pamela jua tu next unaenda Mata Hat Run. Juu roho itakarangwa.
Hey. We.
Gaucho atakushughulikia.
Mbona ameweka Captain Samir hapa?
Oh, walikuwa nakulana live na Gilo. Kuna video. You wanna see?
No. No.
Na kwanza walikataza vitu ya Gilo na nini hapa.
Yes. Ndo nakuuliza mbona mmeweka hapa?
Wachana naye. Huyu mtu unajua mimi nilisema demo tunamuongelea ndio demo anapata vitu ya kufanya huko.
Yeah. Chana nayo.
Acha tuachie tu hapo.
We, Akoko Vala medu.
Pika nguruwe amesema.
Amepika nguruwe kwa kitchen.
And what's wrong with that?
Ana overdo.
Ana overdo na hata noni.
Utawekaje nguruwe? Kama ile siku aliweka ng'ombe mzima.
Na noni.
Hapo sijui bwana.
Mpishi ya kulangi.
Mpishi anakulanga harufu na unajua harufu inaoneshi. Lakini
We, hiyo yake.
But Akoko Val pia anakuwa na kazi. Analetanga, kuna kama analeta ng'ombe. Anawaingiza mpaka kwa nyumba, aingize kwa lift. I hope anaishi ground floor. Juu kama mimi ni caretaker wa. So next analeta nini? Juu ashaleta ng'ombe na ashaleta nguruwe.
Bana.
Unajua anafanya vitu Suo Wino alikuwa anafanya.
Ndovu sasa ndio next.
Yeah, next hiyo naye KWS.
But Sue hakuwa anaingiza kwa nyumba.
No, Sunda alikuwa anapika hizo vitu dramatic.
Eh.
Yeah, anakuja na punda, mnaona kidogo punda imewekwa.
Nani anakulanga hiyo chakula kwanza? Akoko si?
Akoko, we have eaters for hire.
Unaweza niita bwana mimi.
Si kuku.
Yeah.
Kutu.
Sasa tena mmeshakuwa wakulaji.
Kutu, kutu. Si mimi nakupeleka, una gari.
Kwani mi sipeleki, mi sikuli.
Uko sure unaenda kula chakula ama tunaenda kukula chakula ya Kokovali? Uko sure?
I'm in a happy relationship.
Basi utanipeleka.
Hiyo kicheko yako mbona inakaa ni kama iko na kitu.
You are in a happy relationship.
Yeah.
Inakaa suspicious.
Okay.
Relationships with who? Mimi mtu wangu ni mmoja na mmemjua.
Mmoja na ni Miss P.
Yeah.
Me I'm in a happy relationship with a woman who loves me and respects me.
Yeah. That one.
And is peaceful. Na hana mdomo mingi. Kuimba tu anaimbianga tu hapa na ni massage. Watu umewahi massage DCI? Exactly.
Kuna vitu you don't want to show off.
Haya.
Umeimbia DCI? Exactly. Watu umejua kumassage na hizo makucha.
Bosi.
Pamela, kuna vitu zingine tusikuwe tuna compare kwa hii kipindi.
Wewe unipeleke kwa Kokovali.
Nakupeleka kwa Coco Val, tuende tukule.
Ndabeba pilipili yangu. Pilipili yangu nayo ndabeba.
Ya Coco Val.
Hadi ako na specs za kukata kitunguu.
Walai ako na miwani za kukata kitunguu hapa nazipiga lumbu tuku. Na siafunike nywele akipika. Na utapata nywele, kuna avocado amefungua hapo bwana, avocado ni
Hebu hiyo avocado nione.
ati umeitaje?
Si ni avocado? Hey, na ni mrembo.
Eh, iko thick.
Wewe umetoka kwa kesi tu sahi. Yaani umetoka kwa kesi na unataka kujirudisha kwa kesi nyingine tena. Wewe akatiwa nini hapo?
Na nani anakulanga hiyo vitu kwanza?
Si tumeshamwambia Akoko Val, we are ready.
Juu sioni mwili yenye inakula.
Yes, Akoko Val, so for the next one that you will make, invite us, we come and taste kama hiyo chakula iko sawa.
Not testing. Eating.
Eating.
Sikutest ndio kukula.
Hapana, testing ni kuona.
Usemangi kitu unataka.
Amina inataka kukula.
Ako loyal.
Mimi niende pale waniambie tu ulisema we want to test. I want to eat. Eat.
Okay.
Hey.
Sawa.
Bosi ata test. Pamela amesema ya kuja.
Chofri wana date King Master?
Yeah.
Wacha uongo.
Walai wana date.
Wacha uongo.
Walai. Hadi kuna video King Master akimuita babe. Sahii wanaume mnafaa kuangalia who surrounds you.
Mimi hapo ni sijui kusema ukweli. Okay, wanaume pia wanatakanga wetu wenye wako na msolombo kubwa.
Tena wanapenda sana.
Comment, like and subscribe. We are out.
Video of the week.
We are, oh. Venye mnakuja hivi.
John Kimeu hata.
But ni ukweli by the way, they are dating.
Hey. Video of the week, video of the week.
Hata hujaambia Shelton aweke video.
Shelton weka video.
Block hatutaki kwa hiyo Red Jack ni yao ni block block waende wa hiyo ya block. Yangu nataka wale watu mofa ya Diana Ross anaweza kuwa, Sandra asionekane kwa harusi. Nyako asikuje, ui, wanakuja wamchukue. Ah. Alafu Mitandowani asionekane kwa hiyo harusi. Sherry Gabriel naweza muinvite because sasa yeye nimemwachia ndoa yake apambane peke yake yenye inamutusi online.
Umesahau Rose Owen. Rose, Rosie.
Rosie, Rocky, akina Emasi wanaweza kuja.
Yeah, hao wanaweza kuja.
Alafu nani tena tutachukua? Alafu our president Ruto lazima akuje.
Okay. This is the video of the week. Check it out.
Hosi. Nimwambia enda tu hosi kwanza upime uangalie. Akaniambia mama, nitaenda na niangalie. Nitaenda. Hivyo ndio alikuwa ananiita, mama nitashughulikia. Akaenda hosi. Hakuna mtu mmoja alienda kushughulika hata ajue hali yake iko aje. Anaendelea aje? Ni mzima, like afya yake iko aje? Hakuna hata mtu mmoja alienda kumuona. No, I will talk. Juu hamtaki kuambiwa ukweli.
Alikuwa hosi, ni watu wangapi walishughulika juu ya matibabu yake? Sasa hizo tunang'ang'ana ni mimi, Karo, Mili na Pamela. Tunashughulika venye anatibiwa. Wanahitaji hiyo, wanahitaji, lakini at least kungekuwa na support ile ya wacha tuende tumuone. Yes, hakuna financial support, but tunaenda kumuona. Nyamaza.
All right.
And here is international news, John Kimeu.
Ameifanya kweli? Ameongelea venye Trump ameshutiwa kwa nini? Okay.
Baby, nimekuja, nimekuja, nimekuja tonight. Umekula nyama. Ooh! Yeah, that's actually Michael Jackson. You can call me Michael Jackson. Anyway, I've seen the movie. Oh my God, movie ilikuwanga mbaya, nakwambia movie ilikuwanga kali. Of course, my name is John Kamau. It's been hard and difficult week, of course, lakini tunapambana na hali. We all say that whatever you're going through, one day you will overcome, okay, no matter what, okay? So watu hata kuchukia, wakikuchukia, if they hate you, people will hate you, okay? Some people are made to hate you for no reason. And your work is to go on. Show them that you don't care. Eh? Anyway, moving forward. First of all, I'm going to advise you about marriage before we go to the news. Okay? Kama unataka kuoa, if you want to marry, we all know that marriage is risky. Okay? It is your choice. In which people say that when you marry, you have to be prepared for anything. Okay? Kugongewa, a lot of betrayal. Okay? And that marriage is how you solve the problem. Okay? Hata kama umegongewa unasameheana. That is marriage. Because it is marriage. Okay? It is not like a relationship. Because marriage is building yourself and your partner. Okay? Sasa kama umegongewa, it is you just come and try to fix it. No way the problem is. Because that is not a big deal. Okay? Yeah, moving forward. Anyway, I'm telling you, bro, United States kumewaka moto. Donald Trump was about to be dead. Oh my God. That assassination attempt. Huko White House. So, White House, they were having what we call a dinner correspondent party. Walikuwa na have some party, wanakula tunyama hapo, discussing about politics. Okay? And a terrorist, I don't know this guy, a terrorist, because it's not a terrorist though. The guy actually came and tried to take Donald Trump down. But actually he was stopped by FBI, by security guard, FBI and the officers, okay? So American people are wondering what the hell is happening, okay? Donald Trump is not dying. This is not assassination attempt. So people are saying this is rigged, okay? This is actually what Donald Trump is planting, amepanga hii mambo. It's actually just planned so that actually he can get someone to blame so that he can start a war. Okay? So because Donald Trump is not dying and people are like, damn, this is that assassination. Okay? Martin Luther, it was just first assassination and he died. Okay? Eric Kirk also. But Donald Trump died and it's not dying. What the hell? Anyway, we hope that actually everything is cool. Anyway, moving forward, so China, they have come with an electric, what we call electric car, which is called Yangwang U8, Yangwang. So this SUV, luxury XUV, it can float on water to 30 minutes, up to 30 minutes. Can you just imagine? Imagine gari, we call, how we call it? Gari at the same time is the belt. How do you call gari and boat at the same time? A car at the boat. Boat, car boat, yeah, car boat, let's say that. Can you just imagine that car can float on? And actually it costs around 1 million, by the way, 1 million, okay? I'm telling you, China is coming. In South Africa, South Africa people, they are like animals. They are behaving like chimpanzee and what we call other thing, I don't know how they're behaving. It is crazy how they are doing because imagine, I don't know you call it racist. You're racist, but you are racist, you are same breed. Unachukia mtu mweusi mwenzako. I don't know what is this. Okay, because right now, They are attacking. If you're not a South African, they are attacking you. Okay? Especially if you have money. Kama kuna pesa. If you have money and you are in South Africa and you're not a South African, they attack you because they're saying that those foreigners, they come and sleep with their ladies.
Anymore. These girls who are sleeping with foreigners, they must never think they're going to control us. This is our country.
Okay? Sleep with their ladies, take their job. Okay? And they are an unemployment, a lot of unemployment. That's why they are blaming the foreigner. Why the government is saying that the South African, most of them, they are not educated. They don't have skills. So the what we call the government is forced to take the foreigner. So right now South Africa are mad. They are busy doing, South Africa, by the way, they love sex. South Africa, the country that love sex. If you saw the video of how ladies dress, they love sex. And that they produce a lot of babies. And due to that, those kids are not taken to school. Okay? So right, that's why there's unemployment in South Africa. And so they start and blame the foreigner. Can you just imagine? This is so brutal. South Africa, what is wrong with you? Anyway, this actually, it's happening right now even in Ghana. In Ghana, they say that if you're South African in their country, so I think this is actually going to be bad. South African, come on! Come on! This is not what we, this is not peace. Imagine, this is civil war. Damn! Anyway, we are praying that maybe one day mtashikwa na, God will send some Holy Spirit over there. And sasa mkuwe na, they will be cool. Anyway, I'm John Kamau, of course, the most beautiful, handsome guy in Kenya, reporting on Riba, on international news, what is happening. Of course, I love you. Hey, hey, hey.
John Kimani anakuja na international news zake za Dandora.
We are
Oh my God! Now in Dandora. You're like international news, bro. Kisumu, babu kwa sababu. Unaona venye babu aliingia Kisumu pale nini? Hamkuona babu Kisumu? Hebu weka hiyo video.
Tuliona
Babu kwa sababu. Wacha nisikie babu kwa sababu. Wacha nisikie babu, babu kwa sababu. Bila babu tabu. Aya. Haya. Nyalenda untie. Nyalenda ria. Nyalenda ra. Nyalenda tibim. Nyalenda tialala. Warembo hao. Wamama mme.
There you go. Now that's international news because that is Euro. Babu aliambiwa asikanyage Kisumu na akakanyaga. Na hakuna kitu mumefanya.
Na akakaribishwa.
Na hakuna kitu mumefa.
Na muliona Sifuna akakaribishwa.
Na hakuna kitu mumefa.
Sisi ndio si
Omera. Kwanza babu amesema anaingia tu one term Nairobi governor. Akitoka hivi
2032 president.
president.
Ndani. Tunaenda kukojoa State House.
Kukojoa. Na sisi ndio Sifuna.
Sifuna. Usi huyu lakini.
Ah, huyu hapana. Huyu ni gori.
Huyu ako Kogalo na DCI.
Na hakuna wa kupinga.
Unajua wewe sasa huwezi piga gava. Juu bwanako anafanyia gava.
By the way.
Siwezi piga gava.
Huwezi pinga gava.
Aja get.
Oh.
Comment, like, that was you sign out.
Like,
Comment, like, share, subscribe.
subscribe.
We are out.